Leo hii Desemba 8 mwaka 2018 katika studio za Azam Sports 2, naye kiungo wa zamani wa klabu mbalimbali nchini, amecheza Pilsner ya Dar es Salaam, amecheza Reli ya Morogoro, amecheza Ushirika ya Moshi, Ndovu ya Arusha, hali kadhalika na mabingwa wa kihistoria wa kabumbu nchini Tanzania, Dar es Salaam Young Africans. Huyo si mwingine anaitwa Abdallah Suleiman Kaburu, Kaburu wa kwanza katika soka ya Tanzania. Kama inavyofahamika kwamba ukisema Kaburu kwa sasa kwa wanamichezo wengi hisia zao zinawapeleka kwa aliyekuwahi kuwa makamu mwenyekiti wa makamu wa rais wa klabu ya Simba, Geoffrey Nyange Kaburu. Lakini kabla ya Geoffrey Nyange Kaburu, nchi hii ilikuwa na Kaburu mwingine, na ndo Kaburu wa kwanza katika mpira wetu ni huyo hapa, Abdallah Suleiman. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Habari za miaka mingi kaka.
Ah, salama kabisa.
Upo nchi hii?
Nipo bwana, nipo kabisa.
Mbona umeadimika sana bwana?
Ah, nipo.
Mambo mazuri sana.
Ah, hapana, kiasi. Mungu, tunashukuru Mungu.
Naona unazidi kung'ara kuliko ulivyokuwa wakati ule. Hebu kwanza kabla ya yote niambie ili jina Kaburu. Mimi tangu uko Pilsner nakusikia Kaburu, Abdallah Kaburu.
Ah, jina la Kaburu nililipata wakati naye kwenda Yanga Kids pale.
Yanga B, Yanga Kids, yeah.
Kids, yeah. Kulikuwa na mtu anaitwa Mohamed Kaburu. Sasa kwa mimi nilikuwa sifahamiki pale, ndo wakanibatiza jina hilo kutokana na rangi nafikiri.
Aha, kwa pale kuna mtu kwa Mohamed Kaburu.
Yeah.
Alikuwa anacheza timu gani yeye?
Yeye alikuwa anacheza Yanga pale ya wakubwa.
Yanga ya wakubwa, ya wadogo? Ya wakubwa. Mohamed nani? Tostao?
Hapana, Mohamed Kaburu alitokea Lindi ule mtu, kuna mtu alikuwa alitokea Lindi akaja pale kugombania namba na Sande Manara.
Sande Manara.
Huyu jamaa alikuwa ni mtaalamu naye alikuwa anacheza midfield pia.
Ndio. Mwaka gani ilikuwa hiyo unaingia pale Yanga B?
Yanga Kids mimi nimeingia 79.
79.
Yeah.
Miaka mingi sana. We ni gwiji kweli kweli. 79 huko Yanga B. Aisee, na mpaka miaka ya 90 nimekuona unacheza mpira.
Kids. Yeah.
Wewe ni mtu uliodumu sana uwanjani. Nini siri yako ya kucheza muda mrefu sana? 79 huko under 17 ya Yanga. Mpaka 90 na ngapi umecheza?
95.
95. Muda mrefu. Kwa nini umewezaje kudumu uwanjani muda mrefu namna hiyo Kaburu?
Ya, nidhamu na kufuata mazingatio ya taratibu za mpira.
Labda kama hatujaenda mbali, tukizungumza mimi na wewe tunafahamiana kwa muda mrefu, lakini kizazi cha sasa cha wapenzi wa mpira ni vijana wenye umri kati ya miaka 18, wengi ni under 25. Kwa hiyo ni ambao wakati huo unacheza hawakukuona kabisa. Kwa hivyo itakuwa vyema kwanza ukianza kutupa historia yako kwa muktasari tu, wewe ni nani, ulizaliwa wapi, ulipita pita wapi hadi ulipostaafu mpira, afu tuanze kuuliza na maswali machache.
Okay, mimi nimezaliwa Dar es Salaam 1966. Nimekulia hapo Dar es Salaam maeneo ya mtaa wa Ndovu, Kariakoo pale.
Sehemu gani Dar es Salaam kubwa?
Nikasoma shule ya msingi Boma. Baada ya kumaliza ndo nikaingia kwenye mpira sasa.
Mwaka gani umeanza kucheza mpira? Timu gani umeanzia?
Timu za watoto, kuna timu inaitwa Congo Shooting Star, mtaa wa Ndovu na Congo pale kulikuwa na timu hiyo.
Ambayo imemtoa pia Anwar Awadhi kama sikosei.
Yeah.
Ehe.
Baada ya kucheza pale kulikuwa na wachezaji wa timu B ya Yanga ambao tunafahamiana. Tunafahamiana, tunacheza timu moja kwa sasa once ikatokea kuna siku wale Yanga walikuwa wamepungua. Kwa hiyo mimi wakaniita kwenda kucheza pale. Ndio kisa cha kwanza kuingia Yanga.
Okay. Yanga B mwaka 79 hiyo. Na wakati huo mwalimu wa Yanga B alikuwa nani wewe unakwenda pale?
Mwalimu alikuwa Marehemu Kwala na Marehemu Tarzan.
Tarzan Kesi.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku kaondoka pale Yanga B.
Ni kweli niliondoka.
Kwa nini uliondoka na ulionekana ni mchezaji mwenye kipaji, uliwavutia watu wengi sana?
Ni kweli, kwanza niliondoka mazingira. Mazingira timu ilikuwa kubwa sana kwangu. Na mimi wakati huo nilikuwa nataka kupandishwa kwenda timu kubwa. Kwa hiyo mazingira yalikuwa sikuelewa mazingira pale.
Kivipi?
Watu walikuwa wengi sana, kina Jenerali Mkambi, Charles Boniface Mkwasa katika midfield na kina Athman China na wenyewe ndio walikuwa wanawapandisha kina Isa bila shaka.
Kabla ya China, mimi nilikuwepo kabla ya China.
Kabla ya China.
Alafu nilikuwa mimi sichezi midfield kipindi hiko, nilikuwa nacheza striker.
Striker.
Sasa angalia striker pale kuna Abedi, kuna Makumbi, kuna Moshi Majungu, kuna Omari Huseni.
Moshi Majungu, Omari Huseni Kiga.
Sasa mimi nakuwa vipi pale? Nikaamua nikaondoka pale.
Ukaenda timu gani?
Pale nilitoka nikaenda Coast ya Tanga. Lakini kwa bahati mbaya sikuweza kusajili Coast, nikarudi tena. Baada ya usajili kuisha mwaka 85 nikarudi tena Yanga pale, nikacheza B.
B.
Nikacheza timu B msimu huo wa 85, nikaondoka nikaenda Ushirika
86.
86, Ushirika ya Moshi.
Daraja la pili wakati huo ndo la kwanza sasa.
Daraja la pili. Ushirika kulikuwa na mtu anaitwa John Makelele, alikuwa anahama sasa anaenda Pamba ya Mwanza.
John Makelele. Zigizaga.
Kwa hiyo mimi ndo nikachukuliwa kwenda kuchukua nafasi yake.
Kama striker.
Yeah.
Pale Ushirika ikiwa daraja la pili ulidumu kwa muda gani?
Ushirika nimecheza msimu mmoja tu.
Kutoka hapo
Nikarudi Pilsner.
Pilsner.
Nikarudi Dar es Salaam sasa, nikaja kujiunga na Pilsner.
Ndio. 80 na ngapi hiyo?
Hiyo mwaka 87.
87. Pilsner. Hii Pilsner ilikuwa timu maarufu sana kipindi kifupi ikiwa chini ya kocha marehemu Sila Said Mzirai bila shaka.
Hapo kabla Mzirai.
Hapo kabla Mzirai.
Yeah.
Mwalimu alikuwa nani?
Alikuwa Modest Malunde marehemu.
Modest Malunde.
Yeah.
Wote marehemu hao. Niambie kuhusu Pilsner. Kuna msimu mlikwenda mkawa washindi wa pili, mlibakia kidogo mchukue ubingwa, mlizidiwa pointi 1 na Yanga 89 nafikiri.
Ni kweli. Pilsner alikuwa timu.
Ndio.
Timu tumecheza vizuri tu. Ilikuwa timu ya kutisha kwa sababu watu kwanza, watu wenyewe, watu wengi walikuwa watu wa mjini. Kwa hiyo tulikuwa hatuna.
Hebu tukumbushe kikosi kilichoshika nafasi ya pili katika ligi kuu kilichokaribia kuchukua ubingwa cha Pilsner.
Okay, goalkeeper alikuwa Pazi.
Idi Pazi Father.
Yeah. Fullback ya kulia alikuwa Selemani Mkati.
Selemani Mkati.
Namba 3 Andrew Godwin.
Andrew Godwin.
Namba 4 alikuwa anacheza James Washokera na Miskondo center.
James Washokera Na Miskondo.
Namba 6 alikuwa anacheza Jamhuri Kiwero.
Jamhuri Kihwelo.
Namba 7 alikuwa anacheza Kaingilila Maufi.
Kaingilila Maufi.
Mimi nilikuwa nacheza namba 8.
Namba 8 Abdalla Kaburu.
Namba 9 alikuwa Saidi Mlisho.
Saidi Mlisho, Ziko.
10 Atanas Michael.
Atanas Michael.
Na 11 alikuwa anacheza Frank Mwando.
Frank Mwando.
Yeah.
Sabu ikitokea wakainuka watu, kuna watu walikuwa wanainuka inuka wakiinuka au kuna mechi moja mliwachopa au Yanga nafikiri 2-2 ilikuwa. Kuna watu walitokea benchi huyu Yanga.
Kulikuwa na Siso Mwidini.
Mwidini Siso.
Kulikuwa na Avelin Magoa, kulikuwa na Ayubu Kaiwanga.
Ayubu Kaiwanga, sawa sawa. Sawa sawa. Ni hiyo please na naiona hiyo hapo. Na switch wangu naye japokuwa mbinti Fatma Stambuli anajua mpira. Amekuletea please, si ndio hiyo?
Yeah.
Hebu tukumbushe watu wanaonekana.
Hii hapa kuna huku wa kwanza huku Chazi Msami.
Kutoka kulia unaanzia.
Alafu ni mimi hapo. Alafu Frank Mwando. Atanas Michael. Selemani Mkati. Andrew Godwin. Huyo Daboala. Rajabu Rashid na Abdalla Sumbwa.
Abdalla Sumbwa alikuwa mtu mmoja mkubwa mkubwa. Hii mechi na ndio ile mechi na Yanga nafikiri ile ya 2-2.
Hapana, hii ilikuwa mechi na Simba hii.
Matokeo yalikuwaje?
Tuliwafunga goli 2.
2-2.
Yeah. Hii tuliwafunga 2.
Vizuri sana Kaburu. Pilsner haikudumu na yenyewe katika hali isiyoweza kueleweka, timu ambayo ilikuwa inamilikiwa na shirika kubwa kabisa, mlikuwa mnapata mishahara mizuri, ile timu ikasambaratika na haipo tena kwenye ramani ya mpira. Tatizo lilikuwa ni nini? Labda
Nafikiri gharama ya kuendesha Pilsner.
za uendeshaji
Ilikuwa Pilsner na Ndovu ya Arusha, kwa hiyo ilikuwa inamilikiwa na Kampuni moja.
kampuni moja.
Sasa gharama zilikazidi, kwa hiyo wakaamua waachane na mambo ya mipira.
Ukaenda Ndovu bila shaka baada ya Pilsner
Hapana, nimetoka Pilsner nikaenda Yanga sasa.
Ya, ndio, okay, mlirudi mlienda Yanga wewe na Suleiman Mkati.
Ya, Mkati ya.
Ndio. Wakaa kwa muda gani Yanga pale?
Yanga nimecheza msimu mmoja tu.
Ndo awamu ambayo ulicheza, ndo hii Yanga yako hiyo.
Ya, yeah. Sawa sawa.
Nyinyi ndo mlikuwepo kwenye ile Yanga ambayo iliifunga Yanga goli 3-1, iliifunga Simba 3-1.
Hapana. Ilikuwa mechi mbili Simba alifungwa goli 1-0 za Said Swedi Skadi.
Za Saidi Saidi Skadi zile. Mechi zote ulicheza zile.
Hapana, sikuwahi kucheza mechi.
Uliporudi Yanga ulipata nafasi ya kuingia kwenye kikosi kucheza?
Mwanzo nilipata nafasi. Mwanzo wa msimu nilipata nafasi.
Ndio.
Lakini baadaye ikabadilika nikawa sina nafasi.
Kwa nini?
Inatokana na mazingira, mwalimu labda.
Alikuwa Mzirai mwalimu wako.
Hapo mwalimu alikuwa Mzirai.
Na ndio alikusajili, na Mzirai alikuwa anawachukua watu waliowafahamu. Alikuchukua wewe, tena sikuwa namchukua Mkati mimi ni kwa niko na uwanja wa Taifa pale. Mkati alikuwa amekwenda kufanya mazoezi, yeye Mzirai alikuwa na timu ya taifa. Mkati akaenda akamwambia mwalimu, bwana nivute huko. Alichukua vijana wa Prisons kwa sababu alikuwa anawafahamu.
Ni kweli.
Sasa kama alikuwa anawafahamu lazima alipaswa kuwapa nafasi. Kwa nini wewe hukupata nafasi?
Sina uhakika.
Ulizidiwa labda na watu waliokuwepo kiwango, ama kwa maoni yako ilikuwaje?
Hapana, viwango nafikiri mimi nilikuwa kidogo, nilikuwa zaidi. Yeah.
Wakati huo unaingia Yanga tayari unacheza nafasi ya kiungo.
Ya, nirudishwa sasa kiungo.
Ehe. Viungo gani uliwakuta pale ambao walisababisha wewe usicheze?
Yanga pale ilikuwa Asmani China. Na Isa.
Marehemu Isa,
Marehemu Isa Asmani. Mara nyingi na mara nyingine alikuwa anacheza Justin Mtekele.
Justin Nicodemus ndio.
Yeah.
Marehemu. Kwa hivyo ulishindwa kuupasua ukuta wa Isa na Isa na Athmani.
Inawezekana ikawa hivyo. Inawezekana nikawa hivyo.
Lakini mara moja moja ulikuwa unacheza.
Yeah.
Na bila shaka baada ya kuona upate nafasi na wewe nia yako ilikuwa ni kucheza, ndio maana ukaondoka Yanga.
Hapana, sikutaka kuondoka.
Ndio.
Niliondoka kwenye mazingira kweli ya kutatanisha. Nimetoka mimi Yanga, yani usajili unatangazwa siku ya mwisho. Mimi ndio nimekuja kuona kwenye gazeti kama mimi
hujasajiliwa. Vizengwe.
Basi kwa bahati nzuri wale Ndovu walikuwa hawajarudisha fomu. Unaona? Walivyoona kwenye gazeti kwamba mimi nimeachwa na wao mwalimu ananifahamu, akaona bora anifuate.
Alikuwa nani mwalimu wa Ndovu?
Mwalimu alikuwa Marunde, tulikuwa naye Pilsner.
Ndio,
Wakati huo alikuwa ameshamia Arusha.
Ndio.
Basi akaamua anifuate.
Ndio.
Kweli akanifuata mimi. Vipi, mbona umeachwa? Mimi nikamwambia sielewi lolote, yani mimi ndo naona kwenye gazeti kama nimeachwa. Basi akasema bwana, sisi tuko tayari kumkata mtu ili Tukuingize.
uingie wewe.
Basi nikawa sina jinsi, nikakubali kusajili.
Na alikatwa nani sasa? Ulikwenda kutia mchanga kitumbua cha mtu.
Sikujua. Sikujua nani alikatwa.
Huko Ndovu ndiko ambako umaarufu mkubwa zaidi kisoka uliopata.
Nafikiri Ndovu na Ushirika.
Na Ushirika, na timu za kaskazini mwa Tanzania huko. Hebu tukumbushe moja kati ya Ndovu zenu nyinyi hatari sana. Hebu kikosi gani cha Ndovu? Kuna umecheza Ndovu na wachezaji wengi sana nyote. Tukumbushe kikosi matata zaidi.
Katuba.
Katuba golini.
Gabriel Mwitika.
Gabriel Mwitika bweke kulia.
Simon Kishoka.
Simon Kishoka.
Kuna mtu anaitwa Juma Mkulila.
Juma Mkulila.
Selemani Matthew.
Selemani Matthew Luongo.
Mahmud Omari.
Mahmud Omar.
Yeah. Emma Peter.
Emmanuel Peter, Emma Peter.
Kushoto, kulia.
Kulia.
Mimi hapa namba 8.
Abdalla Kaburu.
Feruzi Juma.
Feruzi Juma.
Rashidi Manga.
Rashidi Manga.
Na Roti John.
Na Roti John.
Yeah.
Au 11 au wala wana Arusha wenyewe wanajua kwamba leo kikosi kipo hivi.
Wanajua kwamba
Ndio ile mtatufungia kwenu sio hapa.
Sawa sawa.
Barabara. Na Ndovu nako haukudumu.
Sikudumu vile vile.
Ukaondoka. Unaweza kabla hatujaendelea.
Yeah.
Unaweza ukatukumbusha Hiyo picha tunayoiona hapo ilikuwa ni mechi gani na ukiwa uko timu gani?
Ile pale Ushirika na Milambo, ile ilikuwa Tabora hiyo.
Tabora.
Yeah.
Milambo amevaa jezi kama za Jangwani Jangwani.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Umeruka na nani yule? Ni Kureshi na yule Saidi Swedi.
Yule hapana, yule ni marehemu Twaa Omari.
Ah, Twa Omari.
Yeah.
Okay. Na hii ilikuwa ni kwenye eneo lenu. Mbona naona wao wana mtu mmoja, nyinyi mko wengi.
Pale pale eneo letu pale.
Hapa Tabora ama Moshi?
Ni Tabora hiyo.
Mwinyi hiyo.
Ya Ali Hassan Mwinyi.
Sawa sawa. Mpira zamani ulikuwa na watu vipande vya watu. Vizuri sana. Ukaondoka Ndovu ukaenda Ushirika.
Yeah.
Mwaka gani uliingia Ushirika?
Hiyo ilikuwa 93.
93. Nataka sana kunikumbushe ama wakumbushe watazamaji kuhusu Ushirika, moja kati ya timu ambazo zilikuwa tishio. Nakumbuka kuwa kuna watu wang'avu kama watatu ama wanne, walikuwa wewe, David Rogers, Andrew Godwin na nani mwingine? Mlikuwa makaburu wanne kwenye eh?
Hapana, Andrew hakuwepo. Alikuwepo mimi,
Eh.
David Rogers alikuwepo.
Eh. Mtu mwingine mlikuwa mnafanana fanana, mkitoka hivyo wang'avu mlikuwa mko watatu Ushirika ile.
Hapana.
Goli, twende wewe nikuachie uniambie, utukumbushe kikosi chenu matachari zaidi.
Ushirika hapo alikuwepo Bahatisha,
Bahatisha Ndurute,
Abu Juma, Gabriel Mwitika.
Abu Juma, Gabriel Mwitika, mkaja naye huko.
Tulikuwa naye Ndovu, tukaja naye Ushirika. Pale alikuwa anasimama Pasco Maingu.
Pasco Maingu,
Alikuwa anacheza, kuna mtu alikuwa anaitwa Sani Msea.
Hasani Msea,
Alafu Steven Nyenge.
Steven Nyenge midfield.
Wingi Anacheza nyingi.
Chini anacheza.
Na Rashidi Kondo, mimi hapa anacheza.
Rashid Kondo kulia, Abdalla Kaburu katikati, Nico Brown,
Nico Brown, Andrew Kabisama Na
Andrew Kabisama. Tia timu yenyewe ndio hiyo hapo. Dada yuko vizuri.
Sawa sawa.
Andrew Kabisama,
Wingi nyingine alikuwa anacheza, kuna mtu alikuwa anaitwa Abubakar Dosho.
Abubakar Dosho.
Yeah.
Ushirika wenu kama chachari sana. Hebu nikumbushe mechi moja mlicheza pale Moshi pale, ilikuwa yani mechi nzuri, mechi ya kukumbukwa, yani mechi gani? Hebu niambie.
Mechi ilikuwa mechi na Simba hiyo. Kwa na Simba walitufunga goli moja, lakini walilala na viatu.
Hivi kulala viatu ndio inakuwaje?
Watu wanachoka. Walichoka.
Mwaka 93 ile.
Hiyo ilikuwa 94 sasa.
94.
Yeah.
Napata picha ya Simba mwaka 94. Namuona Mama Meja, namuona Namuona Deo Mkuki, namuona Kasongo, namuona Tatua Miju, namuona George Masatu, namuona Fikiri Magoso, namuona Hussein Masha, namuona Michael Paul Nailoni, namuona Edward Chumila marehemu, naona kikosi cha hatari sana, kina Thomas Kipese, kina Abu Mashine, Abdul Mashine.
Meja. Deo Mkuki. Hussein Masha. Sana, sana. Gaza, George Lucas.
Mliwezaje kuifunga hiyo Simba ya watu hao?
Hao walitufunga goli moja.
Waliwafunga. Okay, sawa, kuwafunga ni kawaida.
Walitufunga sisi. Yeah.
Ile Simba ilikuwa tishio sana.
Ni kweli mechi ilikuwa nzuri. Kwa sababu walikutana na watu mafundi. Kwa hiyo mechi ilikuwa nzuri sana.
Ilikuwa nzuri sana.
Yeah.
Kuna picha angeiona huko na Hussein Masha, kuna picha moja huko na Hussein Masha pale anasubiri kwanza ufanye nini umalize. Ataiona pale Gift Masha akishafika kama atakuwa anamkumbuka Hussein Masha. Sasa hebu niambie, kuna mechi moja ilivunjika ikuisha Arusha.
Arusha.
Mechi na ilikuwa ni mechi gani? Watu kuna timu haikurudi uwanjani, mechi na Ushirika sijui.
Hapana. Nakumbuka kuna mechi ya ikuisha ilikuwa Pamba na Ushirika.
Aha.
Mpira ulipotea.
Mpira ulipotea.
Yeah.
Ndio nataka unisimulie mishe. Mpira unapoteaje sasa?
Ni mazingira magumu. Mpira maana kulikuwa na mpira, mipira ilikuwepo. Ilikuwepo mipira mingi, lakini ilikuwa ikidhi haja ya mwamuzi kwamba mpira uchezewe kwa mechi. Kwa hiyo kulikuwa na mpira mmoja ambao ulikuwa ndio unafaa kuchezea mechi. Ule mpira ukapita.
Samahani kidogo, aise, hii picha bwana inanikumbusha mbali kweli kweli. Namuona marehemu Sahau Saidi Kambi katika umri wa ujana zaidi.
Na kule ni yule ni Athmani Kilambo, Ramadhani Kilambo, mtoto wa Athmani Kilambo, mzee Kilambo.
Ramadhani Kilambo. Yeah. Yeah.
Hii reli.
Hii ilikuwa reli Morogoro.
Ulicheza reli mapema sana.
Mwaka ya 95. Hiyo 95 ya.
95. Kumbe sahau alivyotoka Yanga alikwenda alirudi reli.
Akaja, hapana, alitoka Yanga akaja Ushirika msimu mmoja. Akatoka Ushirika ndo tukaja reli yote. Okay.
Aha. Sawa sawa. Vizuri. Tuendelee na hiyo ya ushirika. Mpira ulipoteaje? Unajua mpira kupotea na yenyewe
Huwezi kuamini.
kuna matukio mawili, kuna mpira ulipigwa Tanga ukapasuka miaka ile ile, ulipigwa na Yasin Nabu na pili ukapasukia juu.
Yeah. Yeah. Ndio.
Alafu huku na kwenyewe Moshi nasikia mpira ulipigwa haukurudi.
Kuna vijana walikuwa nje. Kwa hiyo na pale wakachukua ule mpira wakaondoka nao.
Wakaondoka nao.
Kwa hiyo mwamuzi kakaa pale, mipira ilikuwepo lakini haikufaa, haikukizi haja.
Watu wanasema Pamba waliwapigia ni mpira mkali sana. Ilikuwa mnaondoka mnafungwa. Sasa ili msifungwe mkafanya hila mkapoteza mpira.
Hapana, hapana. Wao wenyewe walikuwa wanajua wakikutana na Ushirika.
Pamba na Ushirika ilikuwa mechi nzuri.
Wao wenyewe walikuwa wanajua. Ile ilikuwa basi tu vijana tu walichukua ule mpira basi.
Na umetoka Ushirika umeingia umeenda reli ya Morogoro.
Yeah.
Na reli na kwenyewe naona utana na mafundi mafundi wengi. Nimeona kuna picha huko pale na Abibu kama hivyo sahau.
Yeah. Sawa sawa.
Reli nao mambo alikuwaje kiboko ya vigogo?
Kama kawaida reli imefika pale vile vile na nilipata nafasi pale.
Ndio.
Goalkeeper alikuwa na mtu mmoja anaitwa Mazoo, ya Jobi Ayubu, ya huyu Mohamed Mtono,
Juma Mazoo. Jobi Ayubu kwa sasa. Mohamed Mtono,
Abibu Kondo, Ramadhani Kilambo alikuwa anacheza hapo, alikuwa amerudi nyuma wake, alikuwa Yanga, alikuwa
Abibu Kondo amerudi nyuma, ametoka Dar es Salaam Yanga Afrika amerudi huko. Ramadhani Kilambo sentafu.
ya Abedi Kasabalala, ya kulia alikuwa anacheza mtu mmoja anaitwa Francis Rungu.
Abedi Kasabalala, Francis Lungu.
Mimi hapa namba 8, Mbuyu ndani namba 9,
Namba 8 Abdalla Kaburu. Mbuyonda namba 9 babake Kevin, babake mdogo Kevin.
babake na mdogo Kevin. Namba 10 mtu mmoja anaitwa Amadi Masenga. Namba 11 alikuwa anacheza mtu mmoja anaitwa John Tamba.
John Tamba.
Ni mwalimu wa timu ya polisi sasa hivi nafikiri kitu kama hiki.
Ndio. Timu yenu ilikuwa machachari na iliendelea kuitwa kiboko ya vigogo.
Ni kweli.
Mechi gani ya kuikumbuka sana ukiwa uko reli?
Leli tulicheza mechi moja na Maji Maji Songea. Hiyo mechi ndo naikumbuka kwa sababu ilitokea fujo nikapigwa mimi na askari.
Ilikuwaje askari wakakutandika?
Bwana, mpira ulichezwa, sisi ikawa wa kwanza kufunga goli. Alifunga mtu mmoja anaitwa Wema Juma Fashanu, alifunga goli.
Wema Juma Fashanu.
Sasa mwamuzi akawa amekataa lile goli. Mimi niko kwenye eneo la kwetu, ule mpira uko eneo la Maji Maji. Sasa wachezaji wa Leli wakawa wanamfuata mwamuzi. Bwana vipi, mbona umekataa goli? Wakawa wanamzonga zonga. Mimi sina habari, huku nyuma yangu kwenye goli letu akatokea askari bwana. Kaja na lungu bwana. Yaani mimi sina habari bwana, nasikia anataka kuni, sasa nageuka naona lungu nataka kuja kichwani. Mimi nikakinga mikono, basi akanipiga lungu la goti. Ugomvi yani uko kwenye goli la Maji Maji, mimi niko golini kwetu. Yaani nilisikia, yani nilijisikia uchungu sana kwa sababu alikuwa ni askari tu.
Mwisho wa siku sasa ilikuwaje wewe na yeye askari?
Basi mimi kwa sababu askari anakuwa na sijui kama
Akibinadamu akuona kama anakuonea? Na ulivyokuwa mpole sasa tena.
yani kitu kiliniumiza sana mimi, ugomvi uko mbele, mimi niko nyuma huku nakuja kupigwa, yani nilisikitika sana kwa kweli.
Lakini alikuacha baadaye ama aliendelea
Aliniacha. Mpira ukaendelea.
Mihemuko kwenye michezo, mambo ya kawaida hayo. Kutoka reli na kwenyewe ukaenda timu gani Abdalla Kaburu?
Reli ndio ulikuwa msimu wangu wa mwisho.
Ndio.
Nikastaafu.
Kuna wakati nilikuona Singida United, mto Singida sijui.
Ya Singida United hiyo ilikuwa mwaka 2000. Baada mimi kusimama Leli.
I say, mtu ambaye alicheza mpira mwaka 79 ana 17 akacheza mwaka 2000. Lakini hata leo ukiamua kucheza na kuona kwenye mechi za veterani wa Yanga katika watu ambao huwa mnacheza kwa bidii ni wewe, Bakari Malima, Watu ambao wako sawa sawa ni wewe, Bakari Malima na yule nani yule Dennis nani yule, hata Azizi naye yuko vizuri.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Singida 2000 ilikuwaje ukarudi uwanjani?
Baada ya kupumzika miaka kama mitatu minne hivi, ika Singida wakapanda timu, wakapanda daraja. Baada ya kupanda daraja wakamchukua mwalimu Mwamwaja, David Mwamwaja, tulikuwa naye ushirika.
David Mwamwaja.
Yule ndo akanishawishi, bana, mimi nimekwenda Singida, kwa hiyo nahitaji kufanya kazi na wewe.
Ndio.
Sawa. Basi akatuita mazoezi, akatuangalia mazoezini, kweli akaniona kwamba bado nina nguvu.
Unamfaa.
Basi akanisajili.
Ulikaa kwa muda gani pale?
Nilicheza msimu huo na sikumaliza, niliishia kati.
Na ina maana ulikuwa na kina vijana kina Sheikh Rashid,
Alikuja, alikuwepo Sheani, alikuwepo Kipanya Marapa, alikuwepo Mzee Abdalla, alikuwepo Yusuf Fundi, alikuwepo Isa Kayeyo, sijui yuko wapi bwana.
Kipanya Malapa, Mzee Abdalla Ngauja, Yusuf Fundi. Yule striker amepotelea wapi yule?
Walikuwepo kina Alfred Shima.
Shabani Nditi.
Hapana, sikumkuta Shabani.
Ilikuwa timu nzuri na yenyewe kidogo.
Timu ilikuwa nzuri kwa sababu walikuwa vijana bwana, kulikuwa na vijana.
Abdallah Kaburu, timu ya taifa hukupata nafasi wala hata wito japo kuonekana, pamoja na kwamba ulikuwa fundi.
Sikuwahi kuchaguliwa. Hapana, sikuwahi kuitwa.
Kwamba kwa timu hiyo mwenye soka unahitaji bahati zaidi kuliko ni kujua.
Ni kweli, ni kweli.
Naam. Kwa sasa hivi uko wapi, unafanya nini zaidi ya kukuonaona kwenye Yanga Veterans?
Mimi nipo najishughulisha tu na mambo ya kawaida. Nipo Dar es Salaam hapa. Naishi Yombo. Basi.
Wewe ni Yanga kabisa kindakindaki bila shaka. Sababu nakuona unachezea Yanga Veterani, Yanga B.
Hilo bila kuuliza. Hilo bila kuuliza.
Wewe ni kwala kabisa wa kulialia. Kadi unayo.
Hilo bila kuuliza. Hapana, kadi sikuwahi kukata.
Kwa nini sasa una Yanga gani ambaye hauna kadi bwana? Tatizo nini? Au Yanga wasiwasi?
Hapana, mimi Yanga lakini sina kadi.
Bwana bwana. Wenzako wengi wanazo kadi. Hauna mpango siku moja uingie pale kugombea uongozi na nini?
Hapana, hapana.
Timu yenu imefulia, lakini sasa hivi watu tuambie sema imefulia, Yanga imefulia.
Hapa,
Wanaitwa Bakuli FC, wanaitwa Bakuli FC.
hayo maneno tu. Hayo maneno timu inaongoza bwana.
Timu inaongoza lakini watu wanakufa njaa pale.
Hayo maneno. Bila njaa mpira, kwenye njaa, kama kuna njaa mpira huwezi kucheza bwana.
Vijana kila siku wanapeana zamu kugoma. Naam, nusu saa ya kwanza ya Sports AM inafikia tamati namna hii. Nilikuwa na kiungo wa zamani wa klabu mbalimbali za soka hapa nchini. Amecheza Yanga, amecheza Pilsner, Ushirika Moshi, Ndovu, Reli, Singida. Amecheza kwa muda mrefu sana Abdallah Suleiman Kaburu, kuanzia mwaka 79 hadi mwaka 2000. Unaweza ukaona huyu mtu ana dongo la aina gani. Tutakwenda kwenye mapumziko kwa sasa hivi, tukirudi katika awamu ya pili tutaungana na jopo la wachambuzi wangu kupitia mijadala mbalimbali ya kimichezo iliyoibuka katika juma hili. Naitwa Mahmud Zuberi. Awamu ya pili ya Sports AM kama ilivyo kawaida huwa ninaanza kuhabarisha machache yaliyotufikia kwenye meza yetu hii ya Sports AM, na asubuhi hii ya leo mwezi wa 12 tarehe 8 tunaanza na michuano ya beach soccer, michuano ya beach soccer ya Afrika, kombe la mataifa ya Afrika soka la ufukweni inaanza leo nchini Misri, Tanzania ikifungua dimba na mabingwa watetezi Senegal. Mchezo ambao unafanyika uwanja wa Sharm El Sheikh. Kila laheri kwa timu yetu ya Tanzania katika mchezo huo, kama anavyoonekana kocha Boniface Pawassa hapo kwamba kikosi chake kipo imara kabisa, na kila laheri kwa timu yetu, Mungu ajali ya ushindi. Baraza la ngumi za kulipwa duniani WBC limeruhusu pambano la marudiano baina ya Tyson Fury na Deontay Wilder kufuatia draw ya utata mwishoni mwa wiki. Pambano lilifanyika ukumbi wa Staples Center mjini Los Angeles, Marekani.
Promota wa Fury Frank Warren amesema bodi ya ngumi Uingereza inaweza kupanga pambano la marudiano na WBC, na kama Fury na Wilder watakubaliana kwa pambano hilo mara moja, matumaini ya Anthony Joshua kupigana na mmoja wao mapema yatazimwa. Bingwa huyo wa WBO, WBA na IBF anatarajiwa kurejea ulingoni uwanja wa Wembley Aprili 13, lakini promota wake Eddie Hearn alisema Ijumaa kwamba walifikiri kuna asilimia 70 ya kukutana na Wilder au Fury katika pambano hilo. Uamuzi huo pia unamaanisha Wilder anayeelekezwa moja kwa moja pambano la marudiano na Mwingereza Gibbs King hataweza kuzipiga na mpinzani wake mwingine Dominic Breazeale aliyepitishwa kuwania mkanda huo na WBC. Mshambuliaji chipkizi wa kimataifa wa Tanzania Shaban Idi Chilunda jana alikuwa benchi kwa muda wote wa mchezo, timu yake Tenerife ikilazimishwa sare ya bila bila nyumbani na Extremadura UD katika mchezo wa ligi ya daraja la kwanza Hispania maarufu kama Segunda, uwanja wa Heliodoro Rodriguez Lopez mjini Santa Cruz huko Tenerife. Tenerife imejiongezea pointi moja baada ya sare na kufikisha 17 sawa na wapinzani wao wa jana Extremadura UD baada ya wote kucheza mechi 17 na kupanda kwa nafasi moja hadi ya 16 katika Segunda yenye timu 22. Naye nahodha wa Tanzania Mbwana Ali Samatta leo anatarajiwa kuiongoza klabu yake RC Genk katika mchezo wa ligi ya daraja la kwanza A Ubelgiji dhidi ya Kortrijk kuanzia saa 2 kamili usiku uwanja wa Luminus Arena mjini Genk. Ikumbuke Genk inaongoza ligi ya Ubelgiji kwa pointi zake 38 ikifuatiwa na Club Brugge yenye pointi 34, Antwerp 32, Anderlecht 30 sawa na Sint Truiden ambao wote wamecheza mechi 17. Beki wa kimataifa wa Tanzania Abdi Hassan Banda leo anatarajiwa kuiongoza klabu yake Baroka FC katika fainali ya kombe la ligi nchini Afrika Kusini dhidi ya Orlando Pirates uwanja wa Nelson Mandela Bay mjini Port Elizabeth kuanzia saa 1 usiku. Banda anawania kuweka rekodi ya kuwa Mtanzania wa kwanza kushinda kikombe chochote na klabu nchini Afrika Kusini ambacho akikitwaa msimu ujao atashiriki kombe la shirikisho Afrika. Ni hayo nilobahatika kukusanyia asubuhi hii ya leo katika meza hii ya Sports AM, na bila kuchelewa sasa itakuwa vema nikigeuza kiti changu wageukia wachambuzi wangu ili kupitia mijadala mbalimbali tulionayo mezani hii ya leo. Na mjadala wa kwanza ni ligi kuu ya Tanzania bara. Ushindi wa magoli 4-0 wa Azam FC jana uwanja wa Azam Complex Chamazi unairudisha timu hiyo kileleni mwa ligi kuu wakiwarudisha Yanga katika nafasi ya pili. Assalamu alaikum Anwari Mkama.
Wa alaikum salam.
Anwari Mkama anatoka Azam, anatoka Mlimani Television. Tutakuchukua tu. Unanukia nukia dalili ya mvua hiyo. Mgaa Kingoba, assalamu alaikum. Ndugu yangu huyu kutoka magazeti ya serikali, Daily News na Habari Leo na Sports Leo. Na Sport Leo. Sport Leo, Habari Leo, Daily News. Yote ni leo leo. Bwana Ramadhani Mbwaduke kutoka Uhuru na Mzalendo na Burudani. Assalamu alaikum bwana.
Wa alaikum salam.
Bila shaka kwa umoja wenu Mwenyezi Mungu amewarejeshea uzima wenu asubuhi hii ya leo. Maana tunaambiwa Mwenyezi Mungu huwa anachukua uzima wetu tunapolala afu anaturejeshea asubuhi. Ni rehema zake, tumshukuru basi, tumshukuru tukianza namna hiyo.
Amen.
Tunaanza na ligi kuu. Naanzia hapo kwako hapo Mgaa Kingoba. Siku hizi napenda kuanzia katikati, sijui kwa nini. Nitajaribu kujichunguza mwenyewe.
Nitahama hapa.
Ni kipigo kikubwa sana jana Mbao FC wanafungwa na Azam. Hata kama tulitarajia Mbao watafungwa, lakini si 4-0. Kwamba Azam sasa wanaanza kuonyesha makali yao ama
Sio wanaonyesha Mahmudu, mimi na sawa wanaendelea kwa kipindi cha hapa katikati katika msimu huu. Azam ni timu ambayo imejipambanua, imerudi katika ile Azam ambayo tulikuwa tumeizoea, imekuwa na makali ambayo yanajionyesha kwenye ligi, na kipigo cha jana kinadhihirisha kwamba wako vizuri, na we ni shahidi kwamba chini ya Vance Palpujin timu imeimarika na imejipanga. Kwa hiyo kama ulivyosema, itegemewa ambao angekufa kwa goli ngapi? Ni 4 zimetokea jana. Kwa hiyo ukizungumzia hiyo, angalia uimara wa Azam, izungumzia uimara wa Azam kama ninavyosema, na ukiangalia kwenye safu ya ushambuliaji wake pale ina wachezaji wazuri wazoefu wa michuano mbalimbali, lakini na viungo wazoefu ambao na beki nzuri. Kwa hiyo ni muunganiko wa timu ambayo imejiunga vizuri, na kwa bahati nzuri na kocha mzuri, na naona kama Mambo yake anayotaka yeye yamekamilika, kila anavyotaka kufundisha kinakwenda. Kwa hiyo ni timu ambayo inatoa ushindani, na kama ulivyoona matokeo na ulivyoeleza hapo, sasa inaongoza ligi, imeishusha Yanga kwenye nafasi ya pili, imepanda tena pale. Kwa hiyo ni timu ambayo tunaizungumzia kwa ajili ya ubingwa msimu huu, baada ya hapa katikati kuwa kidogo inayumba, inashika nafasi ya pili, inarudi ya pili. Kwa hiyo kwangu mimi naiona ni mwendelezo mzuri kwa Azam, na ambao ni lazima wajipange na wao wajiangalie kwa nini wamepata kipigo kikubwa zaidi sana kwa Azam.
Asante Mgaa Kingoba. Anuari Mkama, Joseph Maundi akitoka kusaini mkataba mpya anatumbukia mara mbili kwenye kamba.
Naam. Kusema kweli Mahundi kwanza ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni chipukizi ambao wanakuwa na tumeanza kuwaona toka wakiwa chini, wanakuja na ukiangalia ni aina ya mchezaji ambaye Azam hawezi wakataka kumpoteza. Ni mchezaji ambaye lazima wajivune. Ni kama vile tumemzungumzia Chilunda. Chilunda ni mchezaji ambaye ametolewa na Azam toka chini. Kwa hiyo ni aina ya mchezaji ambaye kusema kweli safu yote ya ulinzi singependa kukutana naye. Na kipigo cha goli 4-0 tunashangaa kwa sababu Mbao ni timu ambayo tunaifahamu sana katika ulinzi. Kocha wake tunamfahamu Stam, ni aina Amri Saidi, ni aina ya mchezaji kocha ambaye anapenda sana kujilinda muda wote. Tunafahamu mechi alicheza na Simba, alifanya kazi nzuri sana kuizuia Simba, lakini safu ya ushambuliaji ya Azam ni safu ngumu sana kukutana nayo. Unamzungumzia Ngoma, unamzungumzia Mahundi, unamzungumzia Singano, wote wako benchi. Pengine Chiro anatarajia kucheza hivi karibuni. Wachezaji Mgana yule hata. Kwa hiyo ni safu hatari sana ushambuliaji ambayo kusema kweli lazima tukubali walinzi ambao walikuwa na kazi kukumbana nayo.
Zaidi.
Na Azam amefanya kazi nzuri sana kumuongezea mkataba kijana Mahundi, mchezaji ambaye ni mwepesi, anajua kufunga magoli aina yoyote. Kusema kweli ni pongezi kwa Azam, ni pongezi pia kwa Mahundi.
Asante sana Ramadhani Mbwaduke.
Yeah.
Salum Abubakar Shua Boy anacheza kwa kiwango kizuri sana jana na mwisho wa siku anafunga naye pia katika orodha ya wafungaji wa jana.
Tena anafunga goli zuri sana. Ni kama wenzangu kama amenifilisi, ni yote katika kuelezea Azam walivyo vizuri msimu huu. Maana yake wazuri kote. Kwa sababu kwenye safu ya ushambuliaji ukiondoa Yanga, wao wana goli 24. Lakini kwenye kuzuia sasa ni timu mbili tu ambazo zimeruhusu magoli 4 ikiwepo Azam na Simba. Umeshaona? Lakini hapo hapo mbele hawana mtu mmoja kumtegemea kufunga. Hapa mnatoka kumzungumzia kijana mdogo kabisa Mahundi. Alikuwa katika kiwango cha juu sana jana, anafunga kutokea kati. Na maana wenyewe maguji kina Ngoma nini bado hapo hawajaanza kuboresha akaunti zao za magoli.
Nachirwa.
Kwa hiyo unaonyesha kabisa wako vizuri. Ambalo nalishangaa kidogo. Stam imekuwaje akaacha ile staili yake ile ya kupaki basi? Kwa sababu unaiangalia Azam rekodi yao kabla ya mechi ya jana, unaiona kabisa haijafungwa msimu huu yenyewe na Yanga haijafungwa kabisa.
Aliwachukulia poa.
Magoli imefungwa machache sana. Alafu unakutana nao away, alafu
Ufunguka.
Unafunguka.
unafunguka. Kwa nini hakufanya vile vile alivyofanyia kina Kagere? Pengine magoli wala wangefungwa basi 2-1, 1-0 at least, kwa sababu goli 4 maana yake inakupunguzia ile goal difference. Na kwenye ligi yetu hapa baada ya point huwa tunaangalia goal difference. Ni kitu muhimu sana. Wakati mwingine unatamani hata ufungwe 1-0 kuliko 4-0. Lakini all in all Azam wako vizuri. Hicho nacho tusisahau na ndo kikubwa zaidi.
Mgaa Kingoba, Donald Dombo Ngoma anakuwa ni mchezaji kiongozi uwanjani.
No. Ndio.
Afikirii kufunga, anafikiria timu kushinda.
Ndio.
Uchezaji wake unafanana, sijui niseme vipi, yani jana alikuwa kiongozi anayeiongoza timu zaidi kuliko ni kufikiria yeye kufunga.
Ni kweli Mahmudu, wakati fulani una wachezaji, aina ya wachezaji ambao kuwapo kwao uwanjani ni faida kubwa kwa timu pengine kuliko angekaa benchi. Unamzungumzia Ngoma ambaye ana uzoefu mkubwa, sisi tumemwona hapa wote tangu alipokuja Tanzania, kiwango chake cha uchezaji hakina shaka. Ni bahati mbaya tu kipindi fulani hapa katikati alikuwa anazungumzwa sana nje ya uwanja kwa sababu ya majeruhi yake. Lakini unapokuwa naye uwanjani, kwanza kama ulivyosema, yeye mwenyewe anaweza kufunga. Ana uwezo mkubwa wa kufunga, kutengeneza nafasi, lakini pia anaweza kutengenezea wenzake nafasi kama alivyofanya hapa, kwamba ameshiriki mchezo lakini anaona kwamba hapa siwezi kufunga, hapa nina uwezo wa kuwasaidia wenzangu, nataka timu yangu ipate matokeo, basi anakuwa kiongozi wa wenzake kupata matokeo. Na hiyo ni muhimu sana kwenye timu. Una mchanganyiko wa damu, tumetaja chipukizi hapa, lakini ukiwa na wachezaji ambao wazoefu wa mechi nyingi za kimataifa, nyingi za ligi, wanajua mchezo, wanajua nini kifanyike uwanjani, ni muhimu kwenye timu. Kwa hiyo muunganiko huu wa Azam pengine ndio maana unaiona hii timu inakwenda vizuri, kwamba una wazoefu huku akina Gray, akina Shua Boy, unakuja nao akina Ngoma uliomtaja, lakini wana vijana chipukizi akina Mahundi tumetoka kumzungumzia. Kwa hiyo huu muunganiko mule ndani ya uwanja unafanya kwamba wakati fulani mna viongozi wazuri wa kuwasimamia wale vijana, na nyinyi wenyewe viongozi kama viongozi Nanyi mnakuwa mstari wa mbele kuongoza kwa kuonyesha njia.
Sawa sawa, Mgaya Kigoba. Na Anuari, sasa matokeo haya ya ushindi wa Azam jana yanamaanisha nini kwenye mbio za ubingwa?
Kwanza yanachomaanisha ni kwamba ushindani, na Azam ni mshindani kwa 100% kuwania ubingwa, kwa sababu ukiangalia hivi sasa Azam ana pointi 39, wakati Yanga na 38, ni wigo wa pointi moja, lakini pia Azam ikiwa na mechi 15, Yanga ikiwa na mechi 14. Hii inamaanisha kwamba Yanga wataingia katika mechi pia bila shaka watazijadili, lakini wakiwa na shinikizo. Sasa kwamba sisi tunashinda, hatujali huyo jamaa wa nyuma ambaye hana point anacheza michezo ya kimataifa, hatumjali sisi, tunaendelea kushinda. Kwa hiyo Azam kiu yake ni kupata ubingwa, na ubingwa wameukosa kwa muda hivi sasa. Na ukiangalia Hans van der Pluijm alichokuja kufanya Azam, bila shaka hatusifahamu mkataba wake, lakini katika mkataba wake naamini jambo la kwanza ni kuhakikisha anaurudisha ubingwa, na kitu ambacho alichokifanya ndio hicho ambacho anachoendelea kukifanya. Kwa hiyo mbio za ubingwa zinaonekana kabisa, wazee wa Chamazi hawataki utani katika hili, na wanachokifanya wanachotaka ubingwa, hawajali kwamba Yanga na hajacheza mechi au vipi, lakini hata Simba yeye hata kama viporo vyake wenyewe pia wanaendelea kushinda. Kwa hiyo ni ushindani ambao upo kusema kweli, ambao unaonekana kabisa katika ligi msimu huu.
Ramadhani Mbwaduke, Anuari anasema hawajali huyu ambaye anacheza mechi za kimataifa huyu, sisi tunashinda, tunashinda.
Yeah.
Wewe unasemaje bwana, mbio za ubingwa?
Ni kweli, na ndo concentration inatakiwa nzuri wakati ligi ikiendelea, badala ya kumwaza mwingine amefanya nini, niwe pambana na hali yako. Umeshaona? Lakini inaleta uhondo kwenye ligi kwa sababu inafanya ubingwa hautabiriki. Tayari haraka haraka hapa kama nilivyotoka kusema, Azam na pointi 39, wanafuatia Yanga na 38 na mchezo mmoja ambao kiporo hata wakishinda na maana gap inakuwa pointi 2. Ni tofauti nzuri katika timu za juu. Sio mapointi mengi mengi kama utoka kusoma katika briefing zako kama Italy. Unaona eh? Yaani mmoja unamuona kabisa huyu sijui itokee maajabu gani yani iwe tofauti.
Pointi 11.
Umeona? Lakini Simba wana viporo vingi tu. Hii ndio ile tunasema kasoro kidogo katika upangaji ratiba. Sio nzuri sana kisaikolojia. Maana wao wanaweza wakaathirika kisaikolojia, lakini hata wanaongoza nao hawana amani kwa sababu hujui mtu viporo vyake atavichezaje. Lakini all in all inaleta utamu walau kule juu kule katika ushindani.
Awali
Asante sana bwana. Mgaya, narudi tena kwako. Tanzania inatupa karata yake ya kwanza kwenye beach soccer tournament leo ya Afrika hii inaanza kule Misri. Ikishiriki mara ya kwanza, tutarajie nini kwenye timu hii ya kocha Boniface Pawassa?
Ni michuano ambayo Mahmoud kama sema tunashiriki mara ya kwanza, na uzoefu unaonyesha kwamba bado tumejitutumua, lakini hatuna uzoefu wa hii michuano. Kuna nchi ambazo kidogo wenzetu wamejitahidi, wamekuwa na uzoefu kwenye hii michuano, sisi ndio tunaanza. Na lakini hiyo haiwezi kuwa sababu kwamba kwa kuwa ni wageni basi tukaende kule tukasindikize. Uzoefu unaonyesha kwamba tumecheza hapa juzi, kuna michuano tumeshiriki hapa Tanzania, tumefanya vizuri ya Kopa ile. Kwa hiyo tuna nafasi ya kujifunza, na naamini Pawassa kikosi chake alichokichukua amepima wachezaji wake kwa uzuri wake na kuona. Lakini pia ni kipimo kwetu kwamba kama tunaanza kushiriki michuano hii, nadhani kikubwa ni uzoefu, kwamba itatupa uzoefu wa jinsi gani ya kushiriki kwenye michuano ijayo. Lakini pia nafasi yetu bado huwezi kusema ndogo, kwa sababu tunashiriki mara kwanza. Zipo nchi zimeshiriki sio michuano hii ya ufukweni, lakini michuano mbalimbali kwa mara ya kwanza na zikafanya vizuri. Kwa hiyo inategemea jinsi gani tulivyojipanga sisi katika mechi zetu hizi tatu za makundi kabla ya kufika hatua ya nusu fainali na fainali. Kwa hiyo bado naona tuna uwezo wa kufanya vizuri, tutegemea wachezaji wetu walivyojipanga, kocha alivyopanga mipango yake, bado tuna uwezo wa kufanya vizuri licha ya kwamba tuna ugeni katika michuano hii.
Naam.
Anuari, wapinzani wengine katika kundi B ni Nigeria na Libya.
Ndio.
Kwa ujumla unalionaje hili kundi? Najua beach soccer anafuatilia sana.
Ni kweli ukiangalia si kundi rahisi. Mtu timu ambayo kidogo tunaweza tukasema labda ni mchekia ama angalau kidogo. Unajua Rama wiki iliyopita alinifurahisha sana kama unakumbuka, alikuwa anasema tu wewe tunajilinganisha na ukawa unacheka sana hapo.
Tukipangwa na watu wa sawa yetu. Tumepangwa na vibonde.
Kwa upande wetu.
Hatusemi tumepangwa na watu saizi yetu.
Sasa naogopa kwenda kule.
Au vibonde wenzetu.
Naogopa kwenda kule aliposema Rama. Lakini ukiangalia kusema kweli, yani angalau kidogo Libya.
Yeah.
Ukizungumza Nigeria, Nigeria wamefika hata tu hadi hatua ya robo finali ya kombe la dunia ya beach soccer.
Dunia.
Senegal ndo mabingwa watetezi.
Bingwa watetezi.
Senegal wenyewe wamefika mpaka kombe la dunia robo finali mwaka 2015 ukiangalia. Sasa ni timu ngumu, ni timu ambazo kusema kweli si timu rahisi, na sisi ni wachanga sana katika beach soccer. Licha ya kwamba kuna vijana wanacheza, ukienda kule Zanzibar kwenye fukwe, ukija hapa Dar es Salaam kuna hizi timu zilikuwa Chuo za DIT zilikuwa zinafanya vizuri toka enzi za kocha John Mwasasu, unakumbuka.
Chuo.
Kwa hiyo kusema kweli ni timu changa, lakini tunaweza tukaleta ushindani, tumeonyesha kwenye Copa Dar es Salaam na lolote linaweza likatokea, licha ya kwamba mimi naichukulia hii michuano si kwamba tufike si World Cup ya Paraguay, lakini hapana, tupate uzoefu na sisi ili michuano mingine tuje kamili.
Kabisa.
Asante sana Ramadhani Mbwaduke, kwa upande wako wewe ukilinganisha hili kundi A jinsi ilivyo ambalo lina timu za Tanzania, Nigeria, Senegal na Libya. Kundi B, kundi A wao wana timu za Misri wenyeji yao, Morocco, Madagascar na Ivory Coast. Ukilinganisha haya makundi mawili, lipi kundi la kifo zaidi?
Wenzangu washaongea ili la kwetu hili, kwa sababu katika beach soccer Afrika, unajua kushiriki kwetu kombe la dunia tumeshashiriki mara 8 tangu ianzishwe. Na sisi tuna nafasi mbili.
Afrika.
Katika mara 8 hizo Senegal ameshiriki mara 6. Kwa unaweza ukapata picha. Katika mara 8 hizo Nigeria wameshiriki mara 5. Kwa katika Afrika wakali wa beach soccer ni Senegal, alafu Nigeria.
Yeah.
Sasa sisi ndo tupo hapo ambao ni infant, ni vichanga katika michuano hii. Kwa hiyo wenzangu wameshaongea, lakini mwisho wa siku ni eneo ambalo ni platform nzuri kwetu kujiweka vizuri, na naamini huu mchezo tukiwekeza vya kutosha ndo pa kutokea na sisi tuwepo kwenye ramani. Huku kwingine huku safari kidogo ndefu. Hii fikiria. Tupo tayari kwenye AFCON yetu. Umeshaona? Kwa hiyo ujue wakati mwingine kama mnajiona mko vizuri kwenye mdako, wekezeni hapo ili watoe. Sisi kwenye beach soccer hapa tunatakiwa tuwe serious kwa sababu ni michuano ambayo FIFA wameifanya serious, CAF wameifanya serious. Hapa tutokee wakati huu tunaendelea kujipanga na mambo yetu
Na vibonde zetu.
Kwenye mdako.
Yes. Tuko kundi very strong, tusijidanganye. Lakini vile vile tujiandae kisaikolojia sasa, kwa sababu watu hawafahamu vizuri. Timu mfano inatokea ni imetokea matokeo mabaya, tusiwa discourage kwa sababu tujue uhalisia. Lakini mimi naamini kabisa kwa mori ule ule wa taifa letu kwanza na timu tulionao kina Pawasa, kama walivyosema Anuari, wapo vijana vizuri kina Jarufu kina nani, wote wameshakuwa wazuri wale. Tunaweza tukapata matokeo mazuri tu, lakini tukijua uhalisia.
Asante sana Ramadhani Mbwaduke, umetufungia mjadala huu wa soka vizuri kabisa kwa analysis ya maana. Mimi napenda hii kwa sababu tunapowalisha watu tuwalishe kitu chenye ladha. Umetuambia Senegal katika mara 8 imeshiriki mara ngapi?
Mara 6.
Sita.
Nigeria
Mara 5.
Nigeria katika mara imeshiriki mara 5.
Mara 5.
Obvious tupo in a death. Sawa, turudi kwenye mpira ukiweza kwenye nyasi.
Group of death.
Mtibwa Sugar baada ya kuitoa Northern Dynamo kwenye raundi ya awali ya kombe la shirikisho, sasa ni wageni wanakwenda kwa kucheza na KCC ya Uganda. Hawa ni wapinzani wa aina gani kwa Mtibwa Mgaya? Mtibwa timu yako sana ya kihistoria. Maisha yako na Mtibwa kuyatenganisha ni vigumu sana.
Ngumu.
Sawa na kucha na kidole.
Kwa nini?
Unajua mwenyewe.
Mdau.
Haya mdau, Haya, mchawi mpe mtoto ale. Sawa, ni kweli kama alisema Mahmudu, Mtibwa imefanikiwa, amefuzu kwenye hatua ya kwanza hii iliyopangwa, sasa inasogea hatua nyingine, lakini inakutana na timu ambayo kwa uchanga anaotumia Rama ni changa, kwa sababu ina historia inaonyesha imeanzishwa 2011 hivi, lakini Mtibwa imekuwepo hapa miaka mingi sasa na tayari ishachukua ubingwa kwenye hiyo miaka ya 90 kati yao nazungumzia. Lakini kwa kuangalia uzoefu KCC ni mzoefu kwenye michuano hii ya Afrika na ameshiriki, na ukiacha kwenye michuano ya Afrika, lakini tumebahatika hapa ni kutoka kwenye ukanda mmoja. Hii timu imekuwa inakuja Tanzania hapa inashiriki kwenye michuano mbalimbali, tumeiona, tunaifahamu uzoefu wake. Kwa hiyo baada ya hii mechi ya Northern Dynamo, sasa Mtibwa kipimo hichi nakiona kama ndo kinaanza sasa, kipimo cha ukweli ambacho kitaonyesha kama kweli Mtibwa imejiandaa na iko vizuri kwa kutokana na huo uzoefu, kwa sababu hata KCCA imeshiriki hapa michuano ya Afrika, imefika hatua ya makundi. Tofauti na Mtibwa ambayo huko nyuma imewahi kuzitoa timu mbalimbali, lakini haikufanya vizuri sana kufika hatua nzuri. Kwa hiyo hichi ni kipimo, na Mtibwa kwa kuisaidia ni lazima ijue hivyo na ijiandae. Ijiandae kwa maana kwamba najua makocha watakuwa tayari washafanya kazi yao ya kuisoma KCC, kujua wapi ni timu imara zaidi, wapi na udhaifu ambao wanaweza kutumia kupata matokeo. Kwa hiyo ni tutashuhudia mechi sasa zile mimi nasema za ushindani, kwa sababu tukiangalia wapinzani waliopita wale, kwa kweli ukiwaangalia kiwango chao kwa kipimo ilizidiwa na Mtibwa kwa hali kubwa. Mtibwa nayo ni timu yetu na tunaijua sisi ni wazoefu wa ligi ya Tanzania, lakini wameshiriki michuano ya kimataifa muda mrefu sana. Pengine baada ya ibani ya kifungo hichi cha muda mrefu kiasi kidogo, miaka 4 5 ndio ilikosekana, lakini sasa imerudi. Lakini una uzoefu wa wachezaji, wazoefu wako pale wakina Nditi anaongoza kikosi na wazoefu wenzake wakina Henry Joseph wanajua nini maana ya kushiriki michuano hii ya kimataifa. Kwa hiyo naiona kwamba ni kipimo kwao na lazima wawe wamejipanga kuikabili timu ya Uganda, na tusahau Waganda ndio wanaongoza katika ubora wa soka Afrika Mashariki na Kati kwa upande wetu hapa. Kwa hiyo ni timu zao ndio zinazaa timu ya taifa. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ndani ya KCCA kuna wachezaji ambao ni tegemeo katika timu ya taifa. Kwa uwezo huo huo ndio wanaonyesha kiasi gani timu yao iko kwenye michuano hii, na wao hawakuanzia kwenye ngazi za chini, wamesogea kwenye hatua moja mbele kwa sababu ya kufanya vizuri katika hii michuano ya Afrika, na ndio maana wakaanzia kwenye hatua nzuri pengine kuliko tulivyoanzia Mtibwa.
Asante sana Mgaa Kigoba. Anwar Mkama, kupangwa na KCC, moja kati ya timu vigogo kwenye soka ya Uganda.
Naam.
KCC ni timu ya tangu miaka ya 70 huko pamoja na Express na Sports Club Villa.
Naam. Villa.
Watu wanasema kwamba imefikia tamati safari ya Mtibwa. Wanasema hapa Mtibwa ndo kama maoni mengi umesikia watu wengi wanasema hapa basi hawa wameishia hapa.
Shughuli imeisha.
Wewe
Mimi sitaki kuamini kusema kweli kama safari ya Mtibwa imefika mwisho, lakini kiuhalisia lazima tukubali Mtibwa wanakumbana na kigogo. Kigogo cha soka sasa hivi kwa upande wa Afrika. Ukiangalia katika klabu, hazijatoka rekodi, lakini katika klabu bora za Afrika Mashariki na muda mrefu kidogo hatujacheza michuano ya Kagame, KCCA ni klabu moja bora. Katika zile top 3 zitazokuwepo, mimi binafsi nikiambiwa nizipange, KCCA ni klabu kwa sababu imeshiriki bila shaka mara mbili hatua ya makundi ya
Yeah.
Kunde.
Yeah.
michuano hii ya Afrika.
Ndio.
Ni timu ambayo inafanana na Mtibwa kitu kimoja, ina wachezaji wazawa karibu timu nzima, lakini wenyewe wanacheza mpira mmoja hatari wa fiziki, yani kuanzia mwanzo mwisho ni fiziki. Kwa hiyo sasa hivi kitu ambacho Zuberi Katwila na Salum Mayanga ambacho anatakiwa afanye ni kuangalia jinsi wanavyocheza. Amesema hapa King kwamba lazima wawasome. Sasa kuwasoma waangalie mchezo wa fiziki, kwa sababu Mtibwa wanaenda kucheza na klabu tofauti na waliokutana nayo. Klabu iliyopita ilikuwa inacheza nyonde nyonde, walaini,
laini laini.
Yeah.
wanagusa laini. Lakini sasa hivi wanaenda kukutana na timu ambayo iko fiziki, timu
Chingatwala.
Nimefika.
ambayo si tu wachezaji 11 mpaka 12. Tunafahamu Waganda jinsi wanavyoshabikia timu zao. Kwa hiyo lazima wasome, na bado naamini Mtibwa wana nafasi ya kupita, lakini wanatakiwa wafanye kazi ya ziada kusema kweli, kuwasoma kabla ya mchezo, lakini hata wakati wa mchezo, na lazima waambie wachezaji wao wajitume sana siku hiyo.
Yeah.
Asante Anwar. Rama, umemsikia Anwar anasema lazima Mtibwa
Yeah.
Ndio nyonde.
wasome na nini na kitu kama hivyo, lakini muda mfupi wanatoka tu huku, wametoka wamerudi jana ama juzi juzi,
Juzi kuamkia jana, juzi.
Yeah.
lakini ni Ijumaa hii wanacheza mechi Uganda.
Ndio.
Muda mfupi, nini unadhani Zuberi Katwila anaweza akafanya kulingana na mtazamo uliopo ili aweze
Kupata matokeo.
ku prove wrong watu ambao
Ujue Bwana Mahmud, hamna kitu kizuri kama kujua uhalisia wa mpinzani wako. Kwa sababu hata kama ingekuwa Mtibwa anacheza na Barcelona, na benchi la ufundi ndo wajibu wake sasa kujua Barcelona strength yao iko hivyo wachezaji. Ameshasema hapa kina King na Anwar, wale jamaa wazuri. Yaani kama vile wachezaji wao wengi ni shepu za Meddie Kagere. Umeona? Kwa hiyo ujue unacheza na Meddie Kagere kuanzia namba, yes, kuanzia
wanacheza kina Meddie Kagere wote.
Kuanzia kipa.
namba 2 mpaka left wing. Wachezaji wote wa staili ya Meddie Kagere. Hamna staili ya Kalikuta. Kwa hiyo ukishacheza watu design hiyo, benchi la ufundi bila shaka wanajua sasa uchezeje, kwa sababu umiliki sana mpira, lakini pia unaenda kucheza away, ujue kabisa usiwaachie muda mwingi wapate set pieces, kwa sababu ndio ugumu wa kucheza na mijitu ambaye fiziki wako vizuri, kwa sababu anaweza akakuwekea tu kwa hapa ile shoulder to shoulder, wewe uko chini, wao wanafunga, wewe unalalamika.
Kagere, Kagere, go.
Kwa hiyo kwa kuwajua hilo peke yake ni mtaji kwa Zuberi Katwila na wenzake wa benchi la ufundi wa kucheza na watu ambao fiziki wako vizuri. Kaa sana na weka mpira sana chini, umiliki zaidi, ndio namna pekee ya kuwapunguza punguza makali. Vile vile mwe mnaingia ingia kwenye 18 ukipata nafasi, kwa sababu ana miili mikubwa, kwenye 50-50 balls unaweza kujikuta unapata foul, unapata penalty. Ni kwa mitindo hiyo tu.
Asante sana Ramadhani Mbwaduke. Mgaya, na kurudia tena wewe, wawakilishi wengine wa nchi kwenye michuano ya Afrika, Simba wao baada ya kufanya maajabu wapiga Mbabane nje ndani 8-1.
Yeah.
Sasa wanakwenda wanabaki kule kule kusini mwa Afrika.
Afrika.
Mara hiyo utana na timu kutoka Zambia, Nkana FC. Ni wapinzani wa kule kule kusini mwa Afrika, lakini Simba labda itarajie changamoto gani kwa wapinzani hawa wapya, Mgaya?
Haitarajia upinzani kama tulivyokuwa kwa Mtibwa na Simba, staili yao ni ile ile. Wametoka kwenye timu ambazo tu wote tumeziona kwamba zilikuwa, bwana ametumia hapa neno nyonde nyonde hapa. Sasa nyonde nyonde tumemaliza, tunaingia kwenye timu ambazo Kwa kweli kiwango vyao vya soka vimepanda. Zambia ni moja ya nchi ambazo ubora wa soka yake unajulikana na ushahidi unaonekana kwenye Simba yenyewe bwana. Ukitaka kuthibitisha hilo, Simba ana mtu pale wanamuita Chama. Katoka Zambia yule bwana.
Yes.
Sasa ule ndo aina ya wachezaji wa Zambia kama tunataka kuangalinganisha. Katoka kule, tulikuwa na Chilwa hapa, naye anatoka kule. Kwa hiyo inaonyesha kiasi gani wachezaji wa Zambia na kiwango chao cha soka kilivyo, na ndio maana tumeenda sisi kule kuwachukua waje tusaidie kwenye klabu zetu. Kwa hiyo Simba inakutana na timu ambayo kama ulivyoitaja ni timu ya muda mrefu yenye viwango vya juu vya soka barani Afrika, ilikuwepo ikayumbayumba hapo katikati miaka fulani kutokana pengine na tatizo ya kiuchumi ya Zambia, lakini sasa imerudi tena na ni moja ya timu ambazo za kupigiwa mfano Zambia. Kwa hiyo Simba kama inataka na naamini ndio inavyotaka kufika mbali zaidi, kwamba lazima ijue sasa safari ile ya kwenda huko imeanza. Na inaanza kwa timu ambayo ina uzoefu wa michuano ya kimataifa, timu yenye kuundwa na wachezaji wazuri, timu ambayo inajua michuano hii maana yake nini na wenzetu wanathamini soka lao. Kwa Simba na mimi naamini vile vile kama navyo kwa Mtibwa kwamba makocha watakuwa wamefanya kazi yao na watakuwa wanaijua tayari Nkana mpaka sasa hivi rekodi zao wanazifahamu, njia waliopitia mpaka kufika hapo alipo na aina ya wachezaji ambao watakabiliana nao na wafanye nini kuwakabili wapinzani wao. Kwa hiyo ni mechi ambayo itatuthibitishia pia ubora wa kikosi chetu cha Simba kwamba je, Simba na sisi tunaweza kupambana na timu ambazo sio nyonde nyonde. Kwa hiyo ni mechi ambayo tutapata ushindani na Simba lazima pia kama ilivyo kwa Mtibwa wafunge vibwebwe.
Asante sana Mgaya. Ni mechi ambayo itawathibitishia kikosi chenu cha Simba kikoje vizuri sana. So, tutoke hapo tuungane na Bwana Anwar Mkama naye. Nkana FC wana beki anaitwa Hassan Ramadhani Kesi. Huyu ni mchezaji kwanza ni Mtanzania anayejua vyema Tanzania, na pili ni mchezaji ambaye amecheza Simba. Je, huyu anaweza akawa silaha ya Nkana kuiondosha Simba kwenye mashindano haya?
Mizubiri, swala la msingi sana, na nakumbuka kuna wakati fulani nilikuwa naongea na Abdalla King Kibadeni. Abdalla King Kibadeni alitupa kisa cha Tanzania kuondolewa katika michuano ile ya wakati ule Serengeti Boys akina Nurdin. Na alisema kabisa Abdalla King Kibadeni, mtu ambaye alienda kuchoma kwamba hawa wana mchezaji ambaye mtu mzima, huyu ngazidi umri, alikuwa ni Patrick Phiri. Kocha apatiwa alikuwa Simba.
Taifa kwanza.
Umeona? Hiki kisa kinatupa yani swala kwamba utaifa kwanza, sio klabu kwanza. Kwa hiyo sisi tunaamini Kesi. Tucheke kwanza.
Endelea, endelea.
Sisi tunachoamini kwamba Kesi aweke utaifa kwanza. Yaani Kesi
na Chama naye akiweka utaifa kwanza.
Mtu ana ajira yake kule bwana.
Bwana wewe mchambuzi maridadi sana wewe.
Sawa. Lakini tukiangalia kusema kweli, amesema King, Nkana ni timu kwa karibuni hapa haina historia nzuri sana kwenye michuano ya Afrika, lakini ni timu ambayo ni hatari. Mimi nimeangalia wana mpira mmoja wa kasi sana. Na hata pia hata kutumia nguvu. Kumbuka kwamba Zambia wana generation ama kizazi cha mpira hivi sasa. Timu ya vijana walifanya vizuri, timu ya wakubwa inafanya vizuri licha kwamba AFCON kidogo ilikuwa ni hatihati. Lakini ukiangalia ni nchi ambayo siku zote inafanya vizuri, na ukiangalia mara ya mwisho sisi hatuna rekodi nzuri na Zambia. Zanaco ndo aliondoa Yanga kama tunakumbuka. Kwa hata mara ya mwisho Tanzania iliondolewa katika michuano hii ya Afrika na timu ya Zambia, Zanaco aliondoa Yanga. Sasa ukiangalia Simba ubora wao kusema kweli lazima tufahamu. Simba wana kikosi kipana, wana kikosi kizuri, na kitu ambacho naamini Nkana watakuja tofauti na hata mechi yao iliyopita ni kwamba wanafahamu hawa jamaa walipata matokeo Dar es Salaam, walipata pia matokeo Eswatini kwa Mbabane. Kwa hiyo lazima waje vizuri, na hii timu ni ya kusini mwa Afrika, ni timu zote za COSAFA hizi. Kwa hiyo lazima waje vizuri, lazima wajipange. Itakuwa ni mechi nzuri sana, licha ya kwamba mimi naamini bado Simba wana nafasi nzuri ya kuiondoa Nkana. Simba sasa hivi si Simba ambayo, yaani naamini wana nafasi kubwa sana ya kuweka rekodi katika kikosi cha Simba kwa sababu wana uwezo kuanzia golini, wana uwezo mpaka kule mbele. Kitu ambacho kinachotokea hivi sasa kufanya na kocha Patrick Aussems ambaye tumeona ubora wake ni kuwasoma Nkana, kupunguza kasi yao wanapokuwa uwanjani na kupata matokeo mazuri. Kitu ambacho kizuri zaidi ni kuanza ugenini. Yaani ndio kitu ambacho mimi naamini binafsi nilifurahi sana kuona kwamba Simba wanaanza ugenini. Kwa sababu endapo akipata pointi kule, huku pia tunapata pointi na tunaondoka na ushindi. Kwa hiyo naamini kabisa Simba wana nafasi bado nzuri ya kupita.
Asante sana Mwalimu Mkama.
Ramadhani Mbwaduke umemsikia Anuari, moja kati ya mambo ambayo amenifurahisha anasema kwamba utaifa kwanza. Sasa utaifa kwanza, na kwenye kikosi cha Simba kuna kiungo Mzambia Clatous Chama. Chama ni mchezaji mwenye uzoefu sana na mpira wa Zambia kwa sababu amecheza Dynamos, amecheza Zesco, amecheza Nchanga Rangers, lakini pia ametoka nje ya pale, amecheza Misri timu ya Ittihad ya kule. Kikubwa huyu anaifahamu Zambia vizuri sana. Je, huyu anaweza akawa silaha ya Simba kuiondosha Nkana ama anaweza akawa mtaifa kwanza?
Kwa sababu ameshatajwa kuna kesi kule, kuna Chama, utaifa hapo kidogo tunakosa nguvu, kwa sababu naye akifanya utaifa na ndo mashine yenyewe ya Simba itakuwa shida. Basi na maana weledi kwanza, professional.
Professional kwanza.
Lakini huku Kile anachosema Anuari nacho kina mashiko.
anayekulipa mshahara.
All in all ni kwamba Chama kweli ni miongoni mwa ambao wanatarajiwa kuendelea kung'ara, kwa sababu hata alivyokuwa Zambia alikuwa na bulldoze. Ukiangalia yeye pamoja na kwamba ni kiungo, kuna msimu fulani katika top scorers yeye alikuwa namba 5. Umeshaona eh? Mtu wa kiungo huyo katika miongoni mwa top scorers ukiwa namba 5, maana uko vizuri, unaijua vizuri hiyo ligi. Lakini mwisho wa siku ni mechi ambayo mimi natabiri kwamba kwa watazamaji sisi kwenye screen au kwenda uwanjani tutafaidi kulingana na timu zenyewe. Lakini kwa makocha ni ngumu kwao na wana mtihani, kwa sababu Nkana ana sifa moja. Zambia nzima bingwa ni Zesco, si ndio? Baada ya mechi 38 walitimiza pointi 80. Nkana walikuwa wa pili wametimiza pointi 76. Lakini kwa magoli Zambia nzima timu inaongoza kupiga magoli kama wana akili vizuri ni Nkana. Wana goli 67 mpaka wanamaliza. Alafu wanafunguka kwa sababu wameruhusu goli 28. Ukichukua top 5 timu zile zilizomaliza ligi ya Zambia, wao ukiondoa Power Dynamos walo concede goli 40, wanaofuatia kwa kuruhusu magoli mengi Nkana wameruhusu 28. Lakini wanafunga sana. Yaani katika goal difference wao wana goal difference 39. Wanaofuatia mabingwa sasa wana 31. Waliobaki wote the rest ni goli 20, nazungumzia GD hizo. 20 kushuka chini mpaka negative. Kwa hiyo wanafunguka sana, wanapiga magoli sana. Kwa hiyo Simba wajue kabisa wanakutana na watu ambao wanafanana, kwa sababu hata kwenye ligi Simba wanaonekana wana magoli mengi. Goal difference yao sasa hivi ni 19. Kwa hiyo na mbele pale kila mmoja anafunga. Sasa wasifikiri kwamba vile waliofanya na Mbabane itakuwa vivyo hivyo. Wakati wakiwa wanacheza na Nkana hiyo tarehe 14, 15, 16, wakati wanashambulia nyuma wasiache, kwa sababu wale nao wana staili ile ile. Hatuwakumbuki majina vizuri. Najua mmoja wapo ni Mbombo Idris, ni miongoni mwa strikers wao wanawategemea. Lakini nao wana Kagere type, wana Okwi type, wana Chama type, wana mention N katika wale wa mbele wa Simba. Nao wana Boko type. Kwa hiyo Boko akibokoa yake, akifanya yake kule, huku nako kuna uwezekano pia watu kufanya yao. Kwa hiyo lazima wa balance Simba, benchi la ufundi kwa kuijua hivyo Nkana. Na mimi itakuwa mechi tamu.
Nashukuru sana Ramadhani Mbwaduke, na wewe ndio unatufungia mjadala huu wa Simba na Nkana. Sasa tunahama na narudisha tena kwa Mgaya Kingoba. Mgaya Kingoba, mshambuliaji mkongo wa Yanga, Heritier Makambo au Makambovic amekuwa mchezaji bora wa mwezi Novemba wa ligi kuu ya Tanzania bara. Swali langu la kwanza kwako, kwa ulivyoona mwenendo wa ligi na wachezaji, huyu bwana amestahili kuwa mchezaji bora wa mwezi Novemba?
Kwangu mimi amestahili kwa maana moja ya kwanza kwa jopo linalofanya uteuzi mimi naamini linatumia vigezo. Haliteui hao wachezaji kwa kuangalia tu kwamba ni Makambo, huyu ni Okwi, huyu ni Meddie Kagere ama huyu ni Kihimbwa. Wanakuja na vigezo ambavyo vinawekwa katika mwezi husika, kwa maana katika mwezi ule husika wanachukua wale wachezaji ambao wao wanaona wamefanya vizuri kwa hivyo vigezo. Mwishoni watakuja na jina moja ambalo kama ilivyotokea kwa Makambo. Kwa hiyo kwa kuangalia vigezo vya jopo ambavyo baadhi pengine vilishasemwa huko nyuma au hatujaambiwa, Makambo anastahili. Lakini pia ukiangalia mchango wake kwenye Yanga kwa huu mwezi uliopita au kwa siku za karibuni, ana mchango mkubwa. Ukiacha yeye mwenyewe kufunga magoli, lakini pia amekuwa msaada kwa timu yake ya Yanga. Na watu baadhi walikuwa hamuoni kama ni aina ya wachezaji pengine ambao Yanga walistahili kuwa naye pale mbele. Lakini kwa watu ambao wamecheza mpira, wanafujua mpira, wanaangalia ufundi wa mpira, wanaangalia vitu vingi vinavyohusiana na mpira, kwamba Makambo ni aina ya mshambuliaji ambaye pengine unahitaji kuwa naye kwenye timu yako. Kwa hiyo kwa vigezo vyote na ukimwangalia, kwa maana kwamba ukiacha hivyo vyotumika na jopo la TFF la kuchagua mchezaji wa mwezi, lakini ukimwangalia uwanjani uwezo wake, ni mtu ambaye anaisaidia kufunga Yanga, lakini ni mtu ambaye anasaidia wenzake kupata nafasi za kufunga.
Kwa hiyo kuna mechi tumemuona hapa za Yanga wametoka mikoani, alikuwa hajacheza, watu walikuwa wanasema tutaona, lakini umeona mchango wake kwenye mechi za mikoani alivyofanya. Amefunga, amesaidia wengine kufunga. Kwa hiyo kwangu mimi naona amestahili kwa kutumia vigezo vilivyowekwa TFF, lakini kwa uwezo wake mwenyewe uwanjani ambao watu wa mpira wanaoangalia wamemuona.
Asante sana Mgaya Kingoma kwa maelezo yako mazuri hayo. Anwar Mkama, Makambo aliingia fainali na mchezaji mwenzake wa Yanga beki Abdallah Shaibu Ninja na kiungo Said Dilunga wa Ruvu Shooting, nani mshambuliaji Said Dilunga wa Ruvu Shooting, kiungo ni mdogo wake yule Hassan Dilunga.
Naam. Naam, Dilunga.
Fainali hii ilikutanisha watu stahiki kwa ulivyoona ligi ilivyokwenda, kwamba watu kama kina Mrisho Ngassa, kina Ajibu, kina Chama hawajaingia huku, wameingia hawa Dilunga mkubwa na Shaibu Ninja
Mi nadhani watu wanastahili. Ukiangalia Chama katika ligi ameonyesha sawa, lakini si kama vile unajua Chama ametuonyesha uchama katika hasa michuano hii ya Afrika. Lakini katika ligi kidogo japo sawa, sio mbaya, angestahili, lakini bado mimi nadhani hawa watu walioingia wanastahili. Tumeona Shaibu ameisaidia Yanga, amebeba Yanga licha kwamba kuna makosa ambayo alikuwa anayafanya ya kama mlinzi, pengine ndio ambayo alimpunguzia alama kumfikia nani Makambo, lakini ukiangalia bado mimi nadhani Makambo anastahili.
Alama.
Angalia magoli yake alikuwa anafunga mwanzoni, alikuwa magoli mpaka apelekewe pasi, yani zile anaenda kumalizia tu, unaona.
Msogea. Ndio tu.
Lakini sasa hivi amebadilika, sasa hivi anaangalia move. Kiangalia hata kuna goli moja lilifunga mechi imenipita, lakini ule mpira walikosea mabeki, akaiwai ile pasi alafu akaenda kufunga na Prison.
na Prison.
Kwa hiyo ukiangalia kusema ni mchezaji ambaye amebadilika Makambo, na ukiangalia pia kitu kingine ambacho anachokiona kinachomfanya huyu jamaa hata hawezi kuchukua tuzo, wengi walikuwa nafikiri Yanga safu ya ushambuliaji ni Ajibu, lakini Ajibu alivyoumia yeye ndo akachukua ile jukumu pia la kuibeba timu, unaona, pamoja na Ngassa. Kwa hiyo bado mimi naona kabisa kwamba Makambo anastahili na hii timu imefanya kazi nzuri. Pengine hata ningekuwa katika hiyo timu mimi ningesema Makambo anastahili. Na anajaza.
Anajaza.
Na sasa hivi haina, nimeona hata kwenye mitandao ya kijamii kuna baadhi hata watu wanapiga picha na watoto. Ni staili nzuri ya kushangilia pamoja na ile ya kufunga jicho. Sasa sijui ipi, labda kuna siku itabidi uje kuzishindanisha hizi staili.
Alama na kugeukia wewe bwana, inakuwaje Simba na Azam hawakuingiza watu kwenye fainali ya wachezaji bora wa mwezi, na hizi ni timu ambazo zimekuwa na matokeo mazuri kwenye mwezi wa 11?
Yeah. Ndio. Labda hapa sasa swali lako kwa lugha nyingine nataka tuangalie vigezo alafu tuangalie hivi. Ni kwamba kwanza inaangaliwa performance ya mwezi husika. Kwa sababu mtu anaweza kama amecheza vizuri sana, ameng'ara sana, lakini kumbe sio mwezi huu, mwezi mwingine. Umeona eh? Katika mwezi huu kingine ambacho sasa nacho ni challenge, maana vyote tunaviongea kwa pamoja. Yanga wamecheza mechi 4. Kwa hiyo probability ya wachezaji wanaofanya vizuri
Kuna mechi zimeangukia Disemba, lakini mwezi Novemba mechi 4 sawa, wameshinda 3, wamedraw 1,
Yes, mechi 4. Hasa wanashindana na watu ambao na hapa nayo inaleta maswali kidogo. Kwa mfano Dilunga. Huyu Saidi Dilunga huyu amecheza mechi 3.
2 wamecheza mechi 2 wao,
2. Mechi 3 bwana. Kwenye taarifa na inaonyesha ni mechi 3.
3 okay,
3 wamepigwa 2, wameshinda 1. Yeye kascore 3 kama Makambo. Umeshaona eh? Aya, unamtaja Shaibu, Shaibu yupo pamoja naye pale. All in all, Makambo kwa vyovyote vile anaonekana kabisa anastahili. Lakini sasa washindani, maana hapa ndo fairness, kwa sababu katika general principles za vigezo vile vya kuteua mchezaji bora au kocha bora au vyovyote vile, kuna vitu vifuatavyo, kama utanivumilia nivitaje.
hamna shaka.
Kwanza kuna kitu inaitwa general performance. Kwenye timu wewe umecheza dakika ngapi? Umetolewa au uliingia au ulicheza zote? Hiyo general. Alafu kuna kipengele cha attack. Katika kushambulia, wewe umepiga shots ngapi, umeattempt? Katika hizo shots on target ni ngapi? Goli ni ngapi? Upo eh? Umefunga ngapi pale? Tunakuja kwenye kudefense. Manake tusizungumze tu attack kwa sababu tunazungumzia timu nzima. Na ndio maana unapata hadi wachezaji bora wengine mabeki. Katika kudefend, wewe umezuia mara ngapi mipira hatari? Wewe umesababisha maboko mangapi? Yaani mpira wako umesababisha goli. Wewe
Maboko makengere
umeclear mpira kutoka kwenye line mingapi? Umetumia vichwa vingapi kuokoa mpira?
Tackling. Duel tackle.
Aerial duels umeshinda ngapi? Umeshaona? Umepiga pasi za mwisho zimefika ngapi? Umepiga, kuna kitu penetration pass au wanaita through balls zimefika ngapi? Tunakuja kwenye discipline. Umepata kadi ngapi? Offside mara ngapi? Foul umecheza ngapi? Ukiwa beki hizo tackles unazopiga ngapi zimefanikiwa? Umesababisha penalty ngapi?
Golikipa amecheza save ngapi? Umeshaona? Sasa hivi vyote hivi kwa wenzetu wakubwa wakubwa kama ligi ya Uingereza wameikabidhi kampuni inaitwa Opta. Wanakusanya zile takwimu na jopo. Kwa hiyo rahisi sana kumjua huyu amefanya vizuri zaidi kwa sababu haangalii magoli tupu. Kuna vigezo vingi vinafanywa comparison. Sasa hapo inakuwa rahisi sasa kumlinganisha Anuari na Mbwaduke na King. Kwa sababu utakuja kwenye magoli huyu safi. Unakuja assist ametoa ngapi? Amekuja aerial duels ameshinda ngapi? Unakuja penetration balls amepiga ngapi? Kwa hiyo mwisho wa siku hivi vigezo vyote mtu aliocheza mechi nyingi atakuwa ana alama nyingi kuliko aliocheza mechi chache. Kwa fairness hapo inakuwa shida. Sasa ligi yetu hatuwezi kulaumu sana, maanake ndo tunaelekea, tunakuwa. Lakini kuna vitu kabisa viko wazi. Kama tunataka tuwe fair hizi tuzo na zisiwe na maneno maneno, watu wawe sawa. Yaani huwezi kumlinganisha mtu aliocheza mechi 4 na aliocheza mechi 2. Tutaona hata tukifika kwenye mjadala wa makocha, utaona ili tatizo. Kwa hiyo hakika alistahili Makambo. Lakini kije vigezo vingine sasa, maswali yako ukiuliza yatakuwa magumu kujibu kwa sababu ya haya ninayosema.
Sawa bwana, nitajaribu kuuliza maswali mepesi mepesi. Kabla sija kugeukia bwana Mgaya Kingoba na taarifa hapa nimeletewa. Usikose kuangalia filamu iliyowashirikisha wasanii wa Tanzania na Kenya, Dr. Okosovo, kwa malipo ya ziada ya shilingi 1000 tu katika chaneli ya Azam Extra. Hii ni ile side ya malipo ya pay per view, lipa kadiri ya unavyotazama. Ni leo ita pay per view hii ya FCM ya Kosovo itakuwa leo saa 3 usiku, Jumamosi 3 usiku na Jumapili saa 7 mchana, saa 1 usiku, filamu Dr. Okosovo. Kwa ni Jumamosi saa 3 usiku, Jumapili 7 mchana na saa 1 usiku.
saa
Yeah.
Una kwa malipo ya ziada ya shilingi 1000 tu, chaneli ni Azam Extra. Kwa unalipa shilingi 1000. Ni filamu nzuri Dr. Okosovo, kuna Gabo Zigamba na wasanii fulani wa Kenya wale wa Mombasa, ule kijana mmoja anaitwa Juma nani. Filamu nzuri sana.
Sio kuikosa.
Kwa kuwa kesho nami nitakuwa na familia yangu nyumbani kama alivyosema Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli 9 Desemba safari tunapumzika nyumbani. Mimi nitatazama kesho hii. We bwana
kabisa. Hilo bwana.
kawaida hiyo
Nitakuwa na familia yangu na kahawa pale na
wewe ni kati ya watu ambao watamkaidi Mheshimiwa Rais au utapumzika nyumbani wewe.
Mimi nipo na kahawa na kunywa na familia yangu.
Utakuwa na kahawa au kahawa?
Kahawa.
Kama kahawa sasa, lakini kahawa. Kahawa kadogo sana kale, lakini shauri yako. Bwana Mgaya.
Naam.
Baada ya kupata ujumbe huo wa Dr. Okosovo, pay per view hiyo, na kurudia wewe tena, kocha Mkongo Mwinyi Zahera ameshinda tuzo ya ukocha bora wa ligi kuu kwa mwezi Novemba akiwashinda Juma Mgunda na Gilbert Dadi wa Alliance.
Yeah.
Hii ni tuzo ya pili kwa Zahera baada ile ya Septemba. Huyu jamaa ni special one.
Kwa Yanga anaweza kuwa special one kwa sababu nyingi tu. Moja, kwanza ameituliza Yanga kwa sababu Yanga tunaijua ndani na nje ya uwanja Yanga inapitia kwenye kipindi gani. Lakini kwa bahati nzuri kwa Zahera, kwa Yanga ndani ya uwanja kwa kweli ameisaidia sana Yanga. Ameisaidia kwa maana Yanga inacheza mpira, inapata matokeo yale ambayo wana Yanga huko barabarani yanawasaidia kutembea vifua mbele. Kwa kama kwanza kwa kocha, na pengine hilo ndo ambalo limempa tuzo kwa ufundi wake, kwa sababu hawaangalia haya mambo ya nje ya uwanja, ni kwenye ufundi wa uwanja amestahili kupata tuzo. Kwa sababu kwa hizo mechi zote karibu Yanga hajapoteza hata mechi moja kwa mwezi ambao umetajwa hapo husika, pengine labda kama ana sare moja, lakini zote nadhani amepata matokeo. Kwa hiyo imemfanya atembee kifua mbele dhidi ya makocha wengine kwa kuangalia kwa matokeo hayo, kwa vigezo vile vile ambavyo Rama amejitahidi kutuelezea hapa, utaona kwamba yeye atakuwa mbele ya wenzake. Timu imepata matokeo, timu inajitahidi, inacheza vizuri, inashinda. Ndio ambacho kocha yote anayefundisha timu anatakiwa kuwa nacho. Na hii imemjengea imani kubwa kwa wanayanga wenzake, kwa wanayanga wake. Amepata imani kubwa kwa wanayanga, na kadri siku zinavyokwenda wanayanga wanachekelea tu wakiona kwamba wana mtu sahihi wa kuisaidia timu yao. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa vigezo na kwa jinsi ya uchezaji wa Yanga na kiwango cha Yanga kilipo sasa hivi, anastahili kushinda hiyo tuzo. Na hata kama ni mara ya pili sawa, na tumeona huko kwa wenzetu kwamba kuna makocha anarudia kwa msimu mzima anachukua hizo vya mwezi vitatu vinne. Kwa hiyo ni stahili kwa kweli.
Asante sana Mgaya Kingoba. Mwezi huu alilia Mwezi huu Desemba alilia. Je, chozi lake litalipa?
Linaweza kumsaidia.
Naam. Anuari, wapinzani wengine wapinzani wake yeye Mwinyi Zahera katika tuzo hii ya mwezi Novemba wameshinda mechi zote walizocheza, japo ni mbili mbili tu, ila yeye katika mechi alizocheza ana sare moja.
Naam. Naam.
Sasa tukirudi kwenye vigezo vilivyotumika kwenye mchezaji bora, tujiulize hapa, kwa nini yeye ambaye alipata sare, wale waliokuwa na 100% rekodi ya ushindi japo mechi chache hawakuwa washindi wa tuzo hii?
Kusema kweli issue ya usawa ama fairness aliyozungumza Rama ni kitu cha msingi sana. Ni kuangalia usawa, huyu ameshinda mechi mbili, huyu kacheza mechi mbili na kashinda mbili, huyu nne kashinda tatu katoka sare moja. Unaona ni vitu ambavyo inabidi waviangalie, lakini kusema kweli kama ukiangalia vitu vingine vya nje sidhani hivyo vitu, sijui kama vipo katika zile nani zao vigezo vyao. Lakini kama vipo vya mazingira ya timu yako, hali ilivyo, jinsi unavyopambana na wachezaji, Mwinyi Zahera kusema kweli.
Vinaweza havitakuwepo.
Ila sina uhakika, sina uhakika.
Hivyo Mahmudu haviwezi kuwepo. Hivyo mimi navikataa kwa sababu viko wazi. Wanachoangalia watanisaidia siku utawauliza mwenyewe.
Kwamba jopo iliangalia na hali halisi
Labda
Yaani jopo
ya klabu.
iliangalia
imeangalia kuna timu inalala njaa. Timu imekwenda ngoja timu imetoka hapa imeenda Tanga kwa sijui nini Costa, mwingine kapanda ndege.
Ngoja nikwambie, kuna yale mazingira.
Alafu kule kafika kasha Hiyo haiwezi kuwa sehemu ya mchezo.
Kunajua kuna wakati wanamwangalia King na Anuari, nani kapendeza hivi na hivi. Baadaye kuna hivyo vigezo, lakini King unajua yule labda na watu hivi na hivi na hivi. Mazingira muda mwingine wanaangalia.
Kwa hivyo ushindi wake huyu bwana si wa kiufundi
Mazingira ni uwanjani tu. Uwanjani.
Ushindi wake wa kiufundi lazima tukubaliane, lazima tukubaliane.
kwa maelezo yako.
Sasa wewe umeingiza huko.
Aso ameangalia na hali halisi ya timu, kapewa huruma bwana huyu jamaa
Mimi
Anaonewa huruma.
timu yake watu hawapati mishahara wanagoma, lakini
nimelisema tu hilo.
Goma shinda.
timu inashinda tu, hata kama kweli Mgunda bora kuliko yeye, mpe huyu.
Lazima hapa lazima tukubaliane, lazima tukubaliane. Mwinyi kitu ambacho mimi nahisi kiutaalamu kimempa ushindi, licha tu kwamba ameshinda, lakini ukiangalia timu yake ilikuwa ina wachezaji majeruhi, kuna wengine ambao hawachezi, yaani kuna sababu zao za binafsi hawachezi, ambao ni wachezaji muhimu sana, lakini bado timu yake imepata ushindi. Kwa hiyo ni kusema kweli bado kiufundi ameonekana ameweza kutumia wachezaji wengine ambao kiufundi sasa ametumia wachezaji wengine ambao walikuwa hawachezi.
Kiufundi. Sio yale yengine, kiufundi.
Yale yalikuwa tunazungumza sawa, lakini bado yana umuhimu wake, lakini ameweza kupata matokeo. Kwa hiyo kusema kweli bado mimi Zahera anastahili.
Wenye Yanga yao na wamekusikia vile vile.
Huruma hakuna bwana.
Anuari Mkama amemaliza. Sasa nakuja kwako Ramadhani Mbwaduke.
Ndiyo.
Ulitaka kuongezea kitu ama nikuulize swali langu mimi?
Naweza nikaongezea kidogo afu sasa sijui utakaoniuliza kama inahusiana na hii. Tuendelee, lakini kama inahusiana na hii bora.
Basi naomba nikuulize, alafu utalizungumzia na hili baada ya kujibu swali la msingi.
Sawa. Sawa. Sawa, sawa.
Hii ni tuzo ya pili mfululizo na kwenda kwa kocha wa kigeni baada ya Patrick Aussems kushinda tuzo ya mwezi Oktoba.
Ndio.
Maana yake nini? Kwamba makocha wetu hawa ndo kama inavyojulikana.
Hapana, yani maana yake ni kwamba tuendelee kujifunza hicho wanachokifanya wageni, wanafanya vizuri ili kushindana nacho.
Sana.
Ndio hicho tu cha kusema. Kwa sababu ndio faida ya tunaposema waje foreigners, iwe wachezaji iwe makocha, tunataraji wawe na vya ziada watuletee, iwe changamoto kwetu, tujifunze kwao, tudondoe ili na sisi siku moja tufikie level zao.
Sawa sawa.
Hatutaraji mgeni aje hapa alafu yeye awe kinyume cha anavyofanya Zahera au kinyume anachofanya Patrick nini Aussems.
Kwa benchi huko.
Lakini kwa kuongezea yale ya awali, ndio ile ile ninasema, unajua ratiba ikishavurugwa tu kwenye ligi impact yake ni kubwa, na mojawapo ni kama haya. Zahera amecheza mechi 4, kashinda 3, katoa sare 1 katika mwezi husika tunaojadili, akawa bora. Washindani wake ni pamoja na kocha msaidizi wa Alliance, yeye kacheza mechi 2 kapiga zote. Ukikokotoa in terms of percentages, yule ana 100%.
Yule na 100%.
Umeshaona sasa? Kwa hiyo hapa ndo yanakuja maswali maswali sasa. Hayo ndo maana nimesema maswali kila utakaouliza itakuwa kama gumgumu hivi. Iko hivi, kwenye Premier League timu zote zinakuwa treated equally, kwa sababu huku sio msikitini, sio kanisani ambako tunahitaji kufanya huruma ili twende tukauone ufalme wa mbinguni kwenye soka. Kwa hiyo wewe umekuja na njaa yako, wewe umeshiba, wewe una ndege, umetembea kwa mguu, hakuna huruma.
Kabisa.
Tuendana na zile takwimu na statistics hizo ndo zitakazotoa mshindi. Labda cha kuongezea, kwa sababu tusiwe tu tunaponda alafu tutoe ushauri. Hii kamati, maana tunajua ni changamoto, kwa sababu hivyo vyote vile tulivyotaja vile vinahitaji teknolojia ya juu katika kuvimaster. Ndio maana bodi ya ligi ya Uingereza wao hawaiti bodi, nimetumia tu neno bodi ili kueleweka. Wao wame outsource hii kazi, wameipa kampuni inaitwa Opta. Ndio wanakusanyia takwimu zile. Kwa hiyo rahisi kuvikusanya, isipokuwa wanatoa 10% mashabiki, kwa sababu siku hizi soka lazima kuwe na involvement. So watu wajifungie, watupatie washindi. Mashabiki nao wanashiriki, wana contribute 10%.
Hapa tunapozungumza, wafuatiliaji wa ligi kuu ya Uingereza dunia nzima wako huru kupiga kura online mpaka saa 5:59 usiku Jumatatu kwa ajili ya kucontribute 10%. Na makocha washapewa hawa hapa, pigieni kura. Kuna Guardiola, kuna Pochettino, kuna Klopp, kuna kocha Everton na kuna kocha wa Wolves.
Na Watford.
Umecheki? Watford, sorry, Watford. Kama Guardiola unaona kabisa kacheza mechi 3, kapiga zote, kapiga goli 13, karuhusu goli 2 tu. Unaona kama anaweza kawa na advantage, lakini itategemea. Na pia katika jopo lao sasa wanajulikana ni magwiji wa soka, akiwemo Alan Shearer, akiwemo Rio Ferdinand na wengineo, na pia wadhamini nao wana wawakilishi wao. Kwa hiyo kila kitu kiko wazi sana, hata maswali yanakuwa sio mengi, hadi mashabiki wanapiga kura. Umeshaona? Hasa na sisi vile ambavyo tunaviweza, maana vingine hatuwezi kukopi kwa sababu wale wako mbali zaidi kiuchumi, kuna factor nyingi.
Advance.
Lakini vile ambavyo viko ndani ya uwezo wetu, kwa mfano kupanga ratiba, hili liko ndani ya uwezo wetu. Kwa nini timu moja katika mwezi icheze mechi 4, nyingine 2? Kwa mfano mimi naweza nikatabiri kocha bora msimu ujao, nani mwezi ujao, Simba akishacheza viporo atakuwa Ausem. Si ndio? Kwa sababu kuna timu leo zinacheza mechi ya 16, Simba ana mechi 12. That means huo mwezi unaokuja wakianza kucheza viporo vyao Simba watakuja kupiga mechi nyingi kuliko wengine. Na Simba ninavyojua hivyo kuwa wazuri. Kwa hiyo kocha bora ajaye, mimi hapa mnikumbuke kabisa, atakuja kuwa Ausem akishacheza viporo vyake. Ndio atashindana na watu ambao watakuwa wamecheza mechi 2.
Bwana. Atakuwa mgunda bwana.
Zahera akacheza viporo, akacheza mechi 4. Anacheza na watu ambao wanacheza mechi 2 Alliance. Sasa si unaona hapo? Kwa hiyo Ausem atakuwa kocha bora wa mwezi ujao.
Inatabirika kabisa.
Yes. Kwa sababu si viporo vitakuja, atavilipa vile vinne, atacheza mechi nyingi kuliko wengine. Kwa hiyo tukija vile vigezo vyetu, magoli alofunga, magoli sijalozuia, sijui nini nini nini, alocheza mechi nyingi atakuwa amecollect point nyingi kuliko mtu mwingine. Kwa hiyo ushauri waendelee kuboresha ili eneo ili washindi wa kitangazo kusiwe na maswali maswali kama haya tunayosema. Wote tuwe tunakubaliana kabisa, no problem. Ndio hiyo.
Mgaya, naona Ramadhani Mbwaduke ana jambo,
Amejitahidi sana na ametusaidia sana na pengine maoni yake yanaweza kuwa ni mazuri na sio yanaweza ni mazuri kwa maana hiyo aliyoieleza kwamba hii kamati inayofanya kama alivyosema, tusikosoe, tutoe ushauri, kazi yake ni nzuri, kwa sababu mimi binafsi nilisema wakati unaniuliza swali la kwanza wanastahili, nikasema wanastahili kwa sababu hii kamati haiwezi kujifungia afu isiwe na vigezo. Yaani amke tu asubuhi, bana Makambo mwezi huu kacheza sana, unajua sijui nani nani kacheza sana, wanashindana pale na yeye.
lakini inawezekana pia
Hapana, mimi siamini kuna vigezo anaweka. Kwa hiyo hivyo vigezo wazungu ndio wanasema una slot sasa. Kwa kigezo hichi unamweka sasa Makambo, sijui unamweka nani alishindana naye na yule mwenzake, wote watatu wanaingia pale. Kwa hiyo kwa vigezo hivyo vinakuwa vinasaidia, lakini changamoto aliyosema ni kweli kabisa. Yaani huwezi kwenye kupima sasa, mchezaji timu moja imecheza mechi mbili, nyingine unaipima nayo imecheza mechi nne. Hapo kuna tatizo. Kwa hiyo tukirudi kwa maana uwiano wa kucheza mechi zikiwa 4 kwa 4, uwezekano wa kuwapima wale kwa vigezo vile vingi ni rahisi, kwa sababu utaangalia mechi nne zile yule kacheza zote au hakucheza zote, kafanyaje, nne zote zinakwenda. Lakini 2 kwa 4 tayari kuna anza uwiano unakuwa mdogo. Yule aliyecheza nne nzuri na akazicheza zote vizuri ana nafasi kubwa dhidi ya huyu ambaye amecheza mechi mbili tu, kwa bahati kafunga au ni mfungaji hakufunga hata goli moja, atatoka nje. Ndio maana pengine tumemwona kuna beki kaingia hapo Shaibu, ina maana kuna washambuliaji walipelekwa pale, lakini vigezo vyote wanaonekana havikuingia zaidi ya Dilunga, na akabaki na Shaibu ambaye ni beki hapo, akapambanishwa na watu ambao pengine asingestahili hata kupambanishwa naye.
Anwari Ambokile amefunga funga mwezi huu, lakini hayumo hata fainali.
Naam.
Badala yake wanaingia watu ambao wamecheza mechi mbili.
Kusema kweli ndo hivyo, unajua ukiangalia Ambokile kuna wengine pia wamefanya vizuri sana. Unajua haya mambo mengine pia ni kufunga sawa, lakini hata pia kiuchezaji unaweza ukashangaa ni kiungo ameassist, amefanya vizuri lakini hawajaingia. Bado kuna changamoto ambazo tumezitoa hapa na hasa Rama amezungumza kwa vizuri sana ambazo inabidi wazifanyie kazi katika swala zima la takwimu, lakini naamini tunalo shirikisho ambalo ni sikivu, bila shaka watalifanyia kazi hizi changamoto katika swala zima la takwimu ili kuleta usawa.
Yeah. Yeah.
Na Babu Hans van der Pluijm amekuwa na rekodi nzuri pia akiwa anawafuata Yanga. Ameongoza ligi kwa muda mrefu mwezi Novemba. Mwisho wa siku hata tatu bora Babu hajaingia. Na amekuwa na mechi za away za kushinda pia.
Ndio hayo yote tunayosema ni changamoto.
Ni changamoto ambazo tumeshasema wazifanyie kazi ili kuboresha.
Nanyoshewa kibendera. Sasa sina budi na mimi kuwa mwenye nidhamu ya muda. Nilikuwa na wachambuzi watatu hapa, wachambuzi wa kudumu wa SPORTS AM katika siku za Jumamosi, ambao ni Anwar Mkama wa Mlimani Television, Mgaa Kingoba wa magazeti ya serikali Daily News na Habari Leo, Ramadhani Mbwaduke wa Uhuru na Mzalendo. Naitwa Mahmoud Zuberi. Katika awamu ya kwanza nilikuwa na gwiji kiungo wa zamani wa Yanga Abdallah Suleiman Kaburu. Kufikia hapa SPORTS AM nafikia tamati. Tukutane tena kesho hapa hapa katika SPORTS AM nyingine.